Hamjambo tena ndugu zangu, nashukuru sana tena tumekusanyika kwa siku ya leo ambayo ni Jumapili nyingine. Kuna wengi ambao wapo katika hiyo mikusanyiko wanapiga ngoma muda huu, na wengine labda wameshatoka wanaendelea kula chakula chao huko, lakini sisi tuko hapa kwa ajili ya uhalisia wenyewe wa mambo kama jinsi yalivyokuwa hapo awali. Siku ya leo ndugu zangu, tuna mada ambayo si ngeni kwa watu, ni mada ambayo walio wengi wanaijua na ni mada ambayo tumeshawahi kuongelea tangu awali, na hivi tena tutagusia kwa siku ya leo. Kuna kipindi ambacho nilifikiri kutengeneza, lakini hakitakuwa hicho kwa sababu moja za mbili tatu, lakini leo neno limeruhusu kwamba tuongelee tena haya na tutaongelea kuhusiana na Biblia ni historia ya watu weusi, alafu tena tutaleta ushahidi mwingine ndani ya Biblia za kisasa, hatutaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo niombe tu kila mmoja aandae tu Biblia za kwenye simu za nini za kisasa, ili tuende kuonyesha mambo mengine tena ambayo walio wengi hawayaoni na labda hawajayajua vizuri, ili kuonyesha kikamilifu ushahidi tena kwamba tunapoingia ndani ya Biblia za kisasa tuko katika historia yetu ambayo walichakachua, lakini tunaporudi tena ndani ya Biblia Kala Tambani ndio tunaingia kwenye usahihi wenyewe, ili kuonyesha watu kwamba ndugu zangu, haya mambo yote ambayo wamekuja kubadilisha na kuleta Biblia tafsiri mbalimbali, lengo lilikuwa nini? Lengo ni kwamba mtu mweusi asipate kutambua historia yake. Na ikiwa mna tabia aidha mna uzoefu wa kusikiliza aidha kuangalia taarifa mbalimbali katika nchi mbalimbali, kwa sababu ni vizuri eh? Neno linashauri hivyo. Sio vizuri tu kutokujua mambo ambayo yanaendelea katika dunia hii. Ni vema kutambua kwenye sehemu zote kuhusiana na nchi kadhaa, kama kuna jambo ambalo linatendeka, ni vema kutambua, nawe pia usiwe nyuma. Ni vema, ni vizuri. Nafikiri nimeshawahi kuyaongelea haya kuhusiana na rais mmoja ambaye anaitwa kwa jina la Putin. Putin, nyote mlijua kwamba haijapita miezi kadhaa ambapo aliweka siri ambayo ilikuwa imefungwa akaiweka wazi. Ni siri ambayo hakuweza kuvumilia kutokuitoa nje. Na ni jambo gani? Ni jambo ambalo tumeshawahi kulitoa hapa tena kwamba alifika muda akatoa siri kwamba Kristo alikuwa mweusi na akaonyesha picha zake kama jinsi alivyokuwa uwakilishi wa Kristo mweusi, mitume wote weusi. Kwa hiyo weusi walio wengi walifurahi sana kuona kwamba wow, Putin ni vizuri zaidi sana, anatuonyesha ukweli ambao ulikuwepo kwamba ni weusi. Na kweli unapotazama Urusi kweli kweli, wao hata wanapoonyesha picha ya Maria aiza Yesu, mara zote wanaonyesha tu ni mweusi eh? Hata huko Brazili ni hivyo hivyo, wao wanaonyesha, sio kwamba wanaficha, hapana, lakini hile sasa lifanya hadharani ili kwamba kila mtu apate kujua, maana naye pia anajua kwamba wakati huu ni wakati ambapo bara la Afrika linamtazama vizuri, kwa sababu ni yeye ndio mwanaume kwa sasa hivi ambaye anapinga haya mambo ambayo magharibi wanafanya, na hivyo anapenda naye pia apate urafiki na Afrika, ingawa wote ni hivyo hivyo, lakini kuna ubaya ambao uko kwenye level mbalimbali. Maana tunajua kwamba hata yeye pia ana maslahi ambayo anapenda, ingawa inaweza kuwa ni asilimia 50-50, ni sawa, lakini lengo wote ni moja tu. Lakini kupenda kusema kwamba ni kweli, anaweza akasema kwamba alikuwa ni mweusi, ni kweli, lakini anaposema Yesu alikuwa mweusi, hiyo sio kweli. Kwa nini? Kwa sababu tunasema kila wakati kwamba Yesu hajawahi kuwepo, si ndio? Sasa ikiwa hayupo, hauwezi ukasema kwamba ni mweusi sasa ni mzungu, sasa amekosa kitu ambacho hakipo, hakipo tu. Ila tunajua kwamba Kristo wa kweli alikuwepo na ni mweusi, ni kweli. Mitume wote walikuwa ni weusi na vithibitisho vipo ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo ni jambo ambalo walio wengi wanaongea, na hadi muda huu weusi walio wengi wameona kama vile labda wamefunguliwa na kusema kwamba wow, kumbe historia yetu ni vizuri. Lakini unapoambia kwamba walikuwa ni weusi, lazima wawe na majina pia ya watu weusi, si ndio ndugu zangu? Maana huwezi ukasema kwamba fulani ni mtu mweusi, lakini unampatia tu ni jina la wazungu. Hilo haliwezekani. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na jina lake ambalo ni la mtu mweusi. Kuna wakati ambapo nilikuwa nitoa tena mfano huu, nilikuwa nafanya mazungumzo na mwanamke mmoja ambaye alikuwa hapa nyumbani.
Niliongea kuhusiana na huyu wanayeita kwamba ni Yesu. Yesu wenyewe ni wao ndio wanayemuita kwa jina lake ambayo wanaita Jesus as a Jezi as a sijui hapa tulipo wanaita Jesus hivyo ni wenyewe tu. Sasa nikamwambia kwamba kikawaida hawezi akabeba hilo jina la Yesu as a Jesus kwa sababu mwenyewe hakuja hapa Ulaya. Kwa mujibu wenu ametokea kule wanakoita nani Palestina, aiza Israeli. Kwa hiyo jina lenyewe anatakiwa awe na jina la Waisraeli kule, aiza Palestina. Kwa hiyo huwezi ukabadilisha jina la mtu kwa sababu umefika sehemu fulani, aidha watu wanaongea lugha fulani, unambadilishia na jina hilo alipo. Kwa hiyo hapo moja kwa moja naye pia akasema ai, inawezekana labda kweli kwetu tumepewa Yesu mwingine ambaye si wa ukweli. Nikamwachia huko. Hayo ni mambo ambayo yeye mwenyewe anaweza. Sasa tutaenda kuonyesha kwamba historia ya Biblia pia kwa mara nyingine kwamba ilitendeka katika bara letu la Afrika. Ndiyo, ilitendeka katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo tunaanza kwenye kitabu cha Mwanzo. Ndani ya Biblia za kisasa sitagusa Biblia siku ya leo, na ikiwa mnanisikia vizuri mtaniambia ndugu zangu, sababu Zoom hadi muda huu sijapata suluhisho ndugu zangu, mtawia radhi. Yaani niko katika shughuli za kutafuta, lakini bado sijafanikiwa. Kama unasikia vizuri basi. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema namna gani ndani ya Biblia za kisasa? Kisha Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini. Kuna mkato, alafu tunaingia kwanza katika mkato wenyewe. Ya sauti imeweza kufunia, ni kweli. Tutajikaza, tutaendelea tu jinsi nayo itakavyosaidia. Basi hapa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 imeanza kuongea kwamba kisha Mungu akasema. Kikawaida hapo wanaposema Mungu akasema ni kwa sababu ni ndani ya Biblia zao, ila tunajua kwamba muumba ambaye ni wa kweli, ambaye ni lugha, hana haja ya kuongea, hana haja ya kuzungumza, kwa sababu hiyo zana ya kuongea, aidha ya kuzungumza, haiko kabisa kuhusiana na muumba mwenyewe. Kwa hiyo wanaposema kwamba Mungu akasema, na ikiwa ataongea, anaposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, ina maana kwamba anaongea na watu wengine. Msikilize hapa ndugu zangu, yaani anafanya mazungumzo na watu wengine, sio yeye mwenyewe. Ila wale walio katika dini watasema kwamba yeye alikuwa anaongea kwa sababu si yeye yeye ni Mungu, yeye tena ni mwana, tena yeye ni Roho Mtakatifu. Ndivyo atakavyojitetea. Na ndio maana akasema kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hapana, kwa sababu muumba hana haja ya kumwambia mtu mwingine aidha kiumbe chake ambacho alikiumba kwamba tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sababu hicho kiumbe ambacho alikiumba aliambia nani ili atengeneze kiumbe cha kwanza kabisa kuwepo? Hapana mtu huyu ambaye amekuja wakati huu. Twende kwenye upande wa malaika jinsi wanavyoita ili kumuumba aidha kuwaumba hao, aliongea namna gani? Aliongea na nani? Alimwambia nani? Swali linabaki hewani. Kwa hiyo alifanya yeye mwenyewe. Sasa kwa sababu ni mtu sasa, ndipo wataomba msaada ili kwamba wapate kutengeneza mtu. Hilo halipo hivyo. Sasa ina maana kwamba ikiwa yeye anasema kwamba tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, ina maana kwamba yule anayeongea na yule ambaye atatengeneza watakuwa na sura moja, kwa sababu anasema kwa sura yetu, eh? Na wale wote ambao walikuwa pembeni yake, kama tuseme kwamba ni malaika aidha sijui ni nani aidha, ambao anaambia kwamba tutengeneze tumfanye mtu, wote walikuwa na rangi moja, wote walikuwa tuseme na sura ambazo zinafanana za sura moja, tukasema hivi. Kwa hiyo kiumbe ambacho kitakuja nacho pia kinatakiwa kiwe na mfanano wa yeye Mungu na wale wengine wote ambao alikuwa anaambia kwamba tumfanye mtu huyu. Sasa ndipo tutaenda kuonyesha kulingana na Biblia kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi, na tutaonyesha, tutapita kidogo katika uzao wa mtu mweusi kuonyesha jinsi walivyoshuka na jinsi walivyo, kwamba wote ni weusi. Hichi ndio kitu ambacho tutaongelea kwa siku ya leo pia. Lakini wale wengi katika hali hii inayoonekana watasema namna gani? Kuhusiana na mtu wa kwanza hakuna rangi yoyote ambayo iliongelewa, kwamba hakuna rangi yoyote ambayo imeongelewa kuhusiana na mtu wa kwanza. Lakini huu ni uongo, kwa sababu kuna rangi ambayo Mtu wa kwanza aliongelewa ndani ya Biblia za kisasa na rangi yake. Maana ndani ya Biblia za kisasa utasikia wanasema kwamba Mungu aliumba mtu kwa mavumbi, kwa mavumbi ya sijui ya ardhi ya zamani mwingine. Vumbi ni kitu gani? Kwa nini? Vumbi kwa nini? Kwa nini vumbi? Kwa hiyo ndio maana kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 7 inasema namna gani? Mwanzo 2:7 katika tafsiri moja ya Biblia za Kifaransa ambayo ni Grande Bible de Tout inasema hivi: Mungu akamfanya mtu kwa tope nyeusi, ambayo hiyo tope nyeusi inaitwa kwa jina la Mkifaransa limo. Limo ni tope nyeusi sio vumbi. Hapana, sikilizeni kwa makini. Akamfanya mwanaume kwa mavumbi, anasema hapa, akamfanya mwanaume kwa tope, akamfanya mtu kwa tope nyeusi na dunia. Tofauti na Biblia za kisasa ambapo wanasema ni mavumbi ndiye aliyotumia ili kumtengeneza mtu. Mavumbi ya vumbi ni vumbi tu, alafu atakusanya ili kwamba amtengeneze mtu. Akapulizia puani sasa nini? Pumzi ya uhai. Hiyo pumzi ambayo ilipulizia ndani ya pua ya mwanaume ni kitu gani? Hiyo ndio tunajua kwamba ndio roho ya mtu, kwa sababu mtu wa kwanza kuumbwa yeye hakutoka moja kwa moja katika hali inayoonekana, lakini yeye ndiye alikuwa roho wa mwisho kuumbwa katika agizo kuu la vitu katika ufalme wa Mungu, jinsi wanavyosema. Sasa akashuka na hiyo pumzi, yaani ni roho yake ambayo ilipunguza uweza ili kwamba ipate kuishi, ikae ndani ya mwili, ndani ya mwili, na kati yake mwili na yeye lazima kuwepo na kiumbe kingine ambacho kitakuja hapo ndani katikati ambacho kitaitwa nafsi. Hayo ni mambo ambayo mnayajua na tunapitia ili kwamba watu walio wengine wapate kuelewa, maana tunasikia kwa wakati huu ikiwa maandiko haya za mafundisho haya yamerudi, sio kwa bure, kuna maana yake, kuna umuhimu wake, kwa nini yamerudi. Maana walio wengi bado wangali katika mkanganyiko, ingawa sio nyinyi, lakini wengine. Kwa hiyo neno limeruhusu kwamba ili jambo tena lipate kuongelewa kwa mara nyingine. Sasa kwa hiyo ikiwa alitengenezwa, aliumbwa kwa tope ambayo ni nyeusi, ina maana kwamba hata wale wengine wote ambao waliosema tumfanye mtu nao pia wana rangi hiyo nyeusi tayari moja kwa moja, kwa sababu lazima waumbwe kwa sura na mwonekano wa wale wanaosema tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu sisi, ili kuonyesha lile jambo ambalo tunaongea kila wakati kwamba mambo ya kiroho ni swala la rangi, hakuna swala la ubaguzi hapa, bali ni swala ambalo lipo, yaani ni kuweka ukweli kwa nafasi yake. Hilo ni jambo ambalo ni muhimu ndugu zangu. Kwa hiyo mtu wa kwanza alikuwa mweusi ambaye ni mwanaume anayeitwa kwa jina la Moto. Ndani ya Biblia za kisasa watamuita Adamu, Adama kama jinsi watakavyoita, lakini alikuwa ni moto. Kitabu cha Mwanzo tunashuka sasa ili kuangalia sasa uzao wake sasa wa huyu mtu utakuwa namna gani. Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 5 mstari wa 3 inasema namna gani? Mwanzo sura yake ya 5, acha niende polepole ili tuende tena polepole na nyinyi pia mnasoma pamoja na mimi. Ndiyo, yote ni mawazo mazuri ndio. Yes. Tunaendelea. Huyo Adamu alipokuwa na umri wa miaka 130, hapa tunaingia katika Mwanzo sura yake ya 5 mstari huu wa 3. Adamu alipokuwa na umri wa miaka 130 alipata mtoto aliyefanana naye na mwenye sura kama yake, akamuita Seti. Hiyo ni Mwanzo sura yake ya 5 mstari wa 3. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ikiwa mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi, maana yake watoto ambao atakawazaa moja kwa moja nao pia watakuwa na sura, watakuwa na rangi kama baba yao. Na ndio maana wakasema hapa kwamba alipata mtoto aliyefanana naye, na huyu mtu wa kwanza tumemwona kwamba yeye ni mweusi. Kwa hiyo huyu mtoto ambaye atazaliwa naye pia atafanana baba yake, atachukua sura ya baba yake, atachukua umbo la baba yake, ili kwamba naye pia ajidhihirishe katika hali hii inayoonekana. Maana tumeona hivyo kuhusiana na mtu wa kwanza. Tunashuka kwenye kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 10 hadi 11. Hapa tunapitia Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 10 hadi 11 inasema namna gani? Inasema hivi: kulikuwa na mto huko Edeni uliotiririka maji na kuinywesha hiyo bustani. Nafikiri kwamba mnajua hii hadithi ambayo ipo hapa ni kuhusiana na bustani ya Edeni. Maana walio wengi wanasema kwamba bustani ya Edeni inapatikana hadi muda huu kwa mujibu wao Iraq, huko Iraq. Lakini hapa tunakuja tena kuongea ili kuwaonyesha watu wapate kuelewa kwamba haya mambo wanayoyaongea sio ya ukweli. Maana bustani ya Edeni ilikuwa na hadi muda huu ipo katika bara letu la Afrika. Ila watu watauliza, ikiwa ipo hatuioni mbona? Ni kweli hamwezi mkaiona kwa sababu sio ya kimwili, bali ni katika ulimwengu wa nafsi. Ndio maana hamwezi mkaiona. Na wale makerubi waliowekwa baada ya kuondolewa kwa mwanaume na mwanamke wapo hadi muda huu. Wapo. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hapa ni kurejesha ukweli ili turudi ile njia ambayo mtu alitoka, yeye alianguka, sisi tunarudi katika anguko hadi tunafikia ile level, kama vile tunaingia tena katika bustani ya Edeni, lakini sio kwa namna hiyo, ni katika ishara za kinabii ili watu wapate kuelewa. Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba wanasema kulikuwa na mto huko Edeni uliotiririka maji na kuinywesha hiyo bustani. Kutoka huko mto huo uligawanyika kuwa mito minne. Jina la mto wa kwanza ni Pishoni. Pishoni huo waizunguka nchi yote ya Hawila, aidha Havila katika tafsiri nyingine, ambako kuna dhahabu. Havila ni nani? Havila ni nani? Kwa sababu hii mito minne ni muhimu sana ili kutambua ni wapi ambapo bustani ya Edeni ilipokuwa. Kwa hiyo moja kwa moja wanatuambia hapa kwamba mto wa kwanza kati ya hiyo mito minne ulizunguka nchi yote ya Hawila, aidha Havila katika tafsiri nyingine, ambapo kuna dhahabu. Wanaposema kuna dhahabu, nyote siwezi, sina haja ya kuongea mambo mengi kwa sababu najua ni wapi chanzo cha dhahabu na mambo mengine. Ni wase, ni Afrika. Hakuna mtu ambaye anaweza kaniambia utofauti wa haya. Sasa huo mto wa kwanza tayari umezunguka. Tutaenda kuangalia huyo Havila aidha Hawila ni mtoto wa nani na ni nani hasa, ili kumjua, ili kutambua kweli kweli kwamba hiyo bustani ilikuwa sehemu gani. Mwanzo sura yake ya pili mstari wa 13 tunashuka 13, inasema jina la mto wa pili ni Gihoni. Tafsiri zingine wasema Gishon. Huo waizunguka nchi yote ya Kushi. Kushi ndio nani? Tayari hapa tumeona kwamba kuna majina haya mawili kwenye mwanzo kabisa wa kitabu cha Mwanzo. Tayari majina haya mawili ambayo ni muhimu, eh? Kuna Hawila ambayo ni Havila na kuna Kushi. Majina mawili tayari tumesha yaona kwenye mwanzo kabisa, kwenye sura yake ya pili, eh? Kwenye mwanzo kabisa wa kila kitu, majina hayo mawili. Lakini wakati huo ambapo tunaongelea hapa, Ulaya haikuwepo, Marekani ilikuwa bado kuwepo, Asia ilikuwa bado kuwepo, Oceania ilikuwa bado kuwepo. Yaani ilikuwa tu ni bara moja ambalo ni Afrika gisi wanavyoita leo, lakini tunajua kwamba ni munyele ambao udongo ni wasi, ni bara moja. Hapa tuko sambamba ndugu zangu. Sasa utambulisho wa watu hawa, walikuwa watu wa namna gani? Hawakuwa Wametisi, hapana. Hawakuwa Waarabu, hapana. Hawakuwa Wazungu, bali walikuwa ni watu weusi. Hawa akina Vila na kina Kushi, na tutaenda kuwaona kweli kweli ikiwa walikuwa na rangi gani. Tunapita katika maandiko ndani ya Biblia za kisasa ili kuwarejesha tena wengine wapendwa walio wengi katika dini mikusanyiko ambao bado wangali na maswali, ili wapate kuelewa kwamba yote tunayoyaongea sio uongo, hapana, lakini uhalisia wa mambo kama jinsi ilivyokuwa. Kushi ni nani? Kushi ni Ethiopia.
Kushi ni Ethiopia. Na Ethiopia nyote mnaijua iko wapi. Lakini hiyo Ethiopia ambayo tunayoongea sio Ethiopia ambayo imeingia katika mchanganyiko au mkanganyiko au sijui labda kuna damu zingine watu wameshazana sana wameshachangana kama tunavyoona leo. No, hii Ethiopia inayoongelewa hapa ni Ethiopia ya kale ambapo mambo ya mseto kama jinsi unavyoonekana kwa siku ya leo ulikuwa bado hujakuwa. Yaani ulikuwa tu ni weusi zaidi. Hata muda huu ni weusi, si ndio? Lakini kuna mchanganyiko kidogo, kwa sababu kuna damu mchanganyiko ambao wameshaingia tayari, na tutawaambia lengo kwa nini haya mambo yote yamekuwa. Kwa hiyo Kushi ni Ethiopia, na tumeona kwamba kuna mto ambao pia unaozunguka nini? Unaozunguka nchi yote ya Kushi. Kwa hiyo kuna mito miwili hapa, tujajua Havila ni nani, haiza Hawila, ili kujua hiyo mito miwili tayari inatokea wapi kwa wale ambao hawajajua. Tunaendelea, tuangalie sasa Ethiopia na Havila. Zaidi sana Havila sasa, kwa sababu Ethiopia tumeshamuona rangi yao sasa. Haiza Havila alikuwa ni nani? Kitabu cha Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa kwanza inasema namna gani? Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa kwanza inasema namna gani? Inasema baada ya gharika watoto wa Nuhu, aiza Noa, Shemu, Hamu na Yafeti walipata watoto wa kiume na wa kike. Kwa hiyo wanawaambia kwamba ndani ya Biblia za kisasa, kabla kwanza ya kuingia katika safina, wanawaambia kwamba Nuhu aliingia ndani ya safina akiwa na watoto wake wavulana watatu, na hawa wake za watoto wake walikuwa na wake, kila mmoja alikuwa na mke wake, jinsi wanavyosema. Na baada ya kutoka katika safina, kwa sababu kwa mujibu wao ni watu wanane waliookolewa ndani ya safina ya Nuhu, yaani watakuwa wao ndio watakaojaza tena upya dunia. Wanaposema nane, yani kuna Nuhu, kuna mke wake, kuna vijana wake watatu na wake wa vijana wake, ambao wote kwa ujumla kwa mujibu wao ni watu nane waliookolewa katika safina ya Nuhu. Mnakubaliana na hilo ndugu zangu? Mbo, tunaendelea. Kwa hiyo ni watu wanane ambao waliokolewa katika safina ya Nuhu kwa mujibu wa Biblia za kisasa, na ni hawa watoto watakaozaa hizi rangi zote ambazo mnaziona kwa mujibu wao, kwa sababu wengine wote waliangamizwa, wote waliangamia, wote, viumbe vingine vyote isipokuwa tu wao wanane. Hata kama Nuhu alikuwa na kaka, alikuwa na dada, wote walifariki. Yani alikuwa ni Nuhu tu ndio alikuwa mtakatifu tu, kaka zake, dada zake, sijui kama alikuwa na wazazi, wote walikuwa watu wa hovyo, hawamjui Mungu tuseme, wote walibebwa na maji. Na kipindi hicho yani alikuwa ni Nuhu tu, wengine wote na hawakuwa wanamjua Mungu kwa mujibu wa Biblia za kisasa. Sasa tuangalie sasa hawa watoto ambao watajaza hii dunia kwa mujibu wao. Huyu Nuhu mnafikiri alikuwa nani? Ndani ya Biblia za kisasa andika hata kwenye mitandao ya kijamii, andika Nuhu, utaona kwamba ni mzungu. Andika nani watu Shemu, Hamu, Yafeti, wote ni wazungu. Lakini jambo hili kweli kweli, ndugu zangu weusi, alijawafungua akili kwa wale ambao bado hawajaelewa kwa nini mambo kama haya yote yawekwe kwamba walikuwa ni wazungu, walikuwa ni wazungu, wanaonyesha na picha, lengo ni nini hasa na historia ni ipi? Lakini kabla ya kuingia, napenda kuambia kwamba mkiangalia wajukuu wa Nuhu, nasema wajukuu, wajukuu wa Nuhu wote walikuwa ni weusi, wote walikuwa ni weusi. Tutaenda kuyaona. Wajukuu wote wa Nuhu walikuwa ni weusi, na ikiwa walikuwa weusi, ina maana kwamba historia imeguswa, ilibadilishwa. Nuhu alikuwa mweusi, mke wa Nuhu alikuwa mweusi, Shemu alikuwa mweusi, Hamu alikuwa mweusi, Yafeti alikuwa mweusi. Utofauti hawataniambia kwa sababu tutaenda kuyachunguza tena ndani ya Biblia za kisasa ili kudhibitisha haya tunayoyaongea, kwa sababu kuna wengine ambao wanaokuja kusema kwamba no, mnajua Mungu wakati alipoumba mtu wa kwanza aliumba alikuwa na madoa madoa. Ha? Alikuwa na madoa madoa, yeye ndio maana rangi zingine zimetokea. Hey, muulize yeyote ambaye anajiita Mkristo, rangi zingine zimetoka wapi? Ah, ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sawa, bisi mnasema mapenzi ya Mungu ametoka wapi? Mweusi ikiwa mweusi, yeye sio mtu wa kwanza. Ikiwa Adamu na Eva wote walikuwa ni wazungu, mweusi ametoka wapi?
Ndio maana tutafunzwa huko shuleni chimpanzee au makako, watu weusi wametoka kwenye makako. Sasa mtu wa kwanza alikuwa ni makako, alafu akaenda na badilika badilika, alafu historia za kitoto ambazo tulifunzwa za kijinga kabisa. Nyani ambaye na mkia, mkia ukakatika, tukasimama mtu hiyo ndio historia ambazo wakati napokumbuka ya mambo, kuna wakati ambapo najiuliza hivi kulikuwa tulikuwa tunatumia akili aidha tulikuwa tunafanya kimakusudi? Anajiuliza aidha ilikuwa ni makusudi. Najiuliza nakaa hivi kweli kweli, tunapoambiwa mtu alikuwa ni nyani, mkia ukakatika akasimama, na sisi tunasema yes, tunakubali. Je, tulikuwa tunafanya kimakusudi aidha tulikuwa tunafunga akili zetu tusifikiri vizuri? Hatujiulize serious, ndugu zangu, hivi kweli kweli tulikuwa tumefunikwa nini ndugu zangu katika fahamu zetu ili kukubali huu ujinga ambao walileta? Najiuliza sana eh? Walifanya nini hadi watuweze kwa namna hii? Hadi sasa tunafikia wakati huu tunaanza kuona hata kama wengine hawatasema no, hapana. Wengine wanapojitetea, wazungu wengine, unajua sote ni weusi. Nimeshawahi kuona mijadala ya wazungu penye anasema sote ni weusi kabisa, lakini ataelezea weusi wao ni namna gani. Kuna weusi ambao ulitoka Afrika, wakaenda wanapanda wanapanda wanapanda, sasa wakafika sehemu ambapo kuna baridi sana. Sasa hiyo baridi ilipowapiga sana, wakabadilika rangi, wakawa wezungu. Hizi ndio historia zao. Baridi inambadilisha mtu hadi anakuwa na rangi nyingine, na pua hizi zetu ambazo ni nene zinakuwa hivi, mtu amekuwa hivi. Hata lafuzi ambao wanasema accent inabadilika ya kuongea kwa sababu ya baridi tu. Nywele baridi inabadilisha, inanyorosha zinakuwa ndefu, sio za kujikunja tena, sio afro. Baridi hiyo no, tutumie akili. Lakini hayo mambo yote lengo ni nini? Ni kuficha ule ukweli ambao upo, ni kuficha kile ambacho wao wanakijua, lakini wanatuletea mambo ambayo ya kizushi, ya kijinga kweli kweli. Basi wajukuu wa Nuhu, tutaenda kwanza, kabla ya kuongelea hata wajukuu, tutaongelea kwanza watoto watatu wa Nuhu, kwa sababu hapo ndio dunia yote imejaa. Me baridi ipo na watoto wabadiliki, n'importe quoi. Bon, sasa wengine watakuja kusema kwamba no, unajua Nuhu alikuwa na watoto watatu, na kati ya watoto watatu kuna mmoja ambaye alikuwa ni mzungu, mwingine alikuwa mweusi na mwingine alikuwa ni Mwarabu. Mmeshaona wapi hiyo inatokea wapi? Na hiyo wanapenda kusema kwamba Nuhu na mke wake wote walikuwa ni wazungu. Sasa wapi na wapi ambapo mnaweza mkasikia kwamba mzungu anazaa mtu mweusi? Itaanza namna gani mzungu amzae mtu mweusi? Lakini utofauti unaweza ukafanyika, mtu mweusi kumzaa mzungu, hilo linawezekana. Sasa namna gani ikiwa Nuhu alikuwa na watoto watatu, waje kusema kwamba Nuhu alikuwa mzungu, mke wake alikuwa ni mzungu, na kati ya watoto mmoja atakuwa ni mweusi, mwingine atakuwa mzungu, mwingine atakuwa ni Mwarabu. Ni alifanya namna gani Nuhu na mke wake ili wazae mtoto ambaye ni mweusi? Na huyu mtoto ambaye ni mweusi ambaye ameandikwa, hata wenyewe wanajua ni Hamu. Mtoto wake wa pili alikuwa ni Hamu. Mtoto wa kwanza alikuwa ni Shemu, wa pili ni Hamu, na mtoto wa tatu alikuwa ni Yafeti. Sasa wanasema huyu wa pili huyo ndio weusi hao. Na ikiwa watajitetea hivyo, wengine, inasema ni kulingana na wengine, wanasema kwamba no, ni kulingana na laana ambayo Nuhu aliyompatia. Alimpatia nani? Mjukuu wake ambaye anaitwa Kanani. Na wakati alipompatia hiyo laana, moja kwa moja Kanani akabadilika akawa mweusi kwa sababu ya laana ambayo alipewa na baba yake. Imeandikwa wapi ndani ya Biblia za kisasa? Utatafuta, hakuna. Lakini kujitetea kwao ili kuleta uzao kwamba watu yani wote walikuwa nani? Walikuwa ni we. Tutafika katika hiyo laana, maana leo tutapitia hizo andiko ambazo wanapenda kutusumbua nazo kila wakati, na watu weusi bado wanakaa katika huu ujinga. Ndio maana neno limeruhusu kwamba tena tuongelee haya kwa mara nyingine, ili watu wapate kupenya vizuri.
ambao bado hawajaelewa ni nini maisha yalivyo na mambo ya kiroho jinsi yalivyo. Sasa Nuhu alikuwa mweusi, mke wake hivyo hivyo, na watoto wake wote watatu walikuwa wote ni weusi. Sio kwamba labda mmoja alikuwa mzungu, mwingine alikuwa Mwarabu, mwingine alikuwa, hakuna mambo kama hayo. Mtu achie nani mambo ya uongo. Hampendi kutoa ni wapi ambapo mmetoka tu. Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa 6. Tunaenda kwenye Mwanzo sura yake ya 10 mstari wa 6. Inasema namna gani? Watoto wa kiume wa Hamu. Hamu ndio nani? Hamu ni mtoto wa pili wa Nuhu. Nuhu yule ambaye alijenga safina, yule ambaye alikuwa mkamilifu, ambaye alitembea kulingana na mapenzi ya Mungu wa Biblia za kisasa. Yule Nuhu. Huyu tunaongelea hapa ni mtoto wake wa pili wa kiume baada ya Shemu, yeye ni Hamu. Sasa watatuambia watoto wake yeye ni Hamu alikuwa kina nani? Watoto wa kiume wa Hamu walikuwa Kushi, Misri, Puti na Kanani. Tayari hao watoto wanaonyesha kweli kweli kwamba walikuwa wa rangi gani. Kushi tumeona kwamba ni Ethiopia, na Ethiopia ni weusi. Misri iko barani kwetu, sio hiyo Misri ambayo mnaona kwa wakati ambapo wa Magharibi wamejaa pale. Tunajua ni wakati gani waliingia pale, tunajua ni lini waliingia pale, na nyote mnajua hata historia ni namna gani waliingia pale. Alafu kuna Put na kuna Kanani. Kwa hiyo unaposema nchi ya Kanani, nchi ya maziwa na asali, ni ya nchi ya mtu mweusi tu. Kwa hiyo hiyo ndio nchi ambayo watasema kwamba Mungu alichukua akawapatia wana wa Israeli waingie katika Kanani, wachukue nchi hii. Yaani ni watu weusi. Wa Kanani ni watu weusi, kwa sababu kaka yake wa Kanani ni Ethiopia, kaka yake wa pili ni Misri, kaka yake wa tatu ni Put. Wote walikuwa ni weusi. Hayo tunayaona na tunayaelewa. Sasa ikiwa tayari tumeshaanza kugundua, tumeshaona wajukuu wa Nuhu ni weusi, mtaniambia Nuhu ni nani? Mtaniambia Nuhu ni nani? Mtaniambia mke wa Nuhu alikuwa nani? Mnaona? Hawezi wakasema kwamba Nuhu alikuwa ni mzungu. Hawezi wakasema kwamba Nuhu alikuwa ni metisi, aidha alikuwa ni damu chanya. No. Ili kwamba apate wajukuu ambao ni weusi ni kwa sababu naye pia ni mweusi. Hivi ndivyo ilivyo, sio jambo ambalo labda watu tukae muda wa kutosha kuongea. No, hapana. Hilo linajulikana. Kwa hiyo tayari tumeona Kushi, tumeona Misri, na kwenye tafsiri zingine ni Mithrahimu ambaye ni Misri tu, na Puti na Kanani, wote walikuwa ni weusi. Sasa watasema kwamba Nuhu itafika wakati ambapo atamlaani sasa. Atamlaani mmoja kati ambao wao watasema ni mjukuu. Kuna wengine wanasema hao alilaani mtoto wake wa pili. Twende polepole katika hiyo laana tena, tupitie haraka kwenye hiyo laana ambayo ni ya uongo ndani ya Biblia za kisasa. Nuhu alilewa. Nuhu alikunywa kabisa divai akaanza kulewa, akalewa kweli kweli. Na ndani ya Biblia za kisasa wanasema sio vizuri kulewa. Lakini Nuhu alilewa. Na muda huu wanasema ukilewa unaenda, ukifariki unaenda kuungua moja kwa moja. Lakini Nuhu hajaungua, yeye alilewa kabisa hadi akawa uchi ndani ya nyumba yake, ndani ya hema lake. Kwa mujibu wa Biblia za kisasa, kukaja mtoto wake ambaye ni Hamu, akaja kuona aibu ya baba yake. Alipoona aibu ya baba yake, kwa sababu baba yake alikuwa mlevi, amelewa kabisa, sijui alikuwa analala, alikuwa namna gani, sijui. Moja kwa moja akapeleka taarifa nje kwa ndugu zake ambao walikuwa pale nje, ambao ni Yafeti na Shem. Hii baba huku tayari, yani yuko sio vizuri. Hao waliokuwa hapo wakabeba vazi la baba yao, wakaenda kinyume nyume, digi digi, nyume nyume, kwa sababu hawapendi kuona baba yao, aibu ya baba yao. Tup tup tup, hadi kwenda kutupa ile vazi huko kwa baba yake. Boom! Kama alifunika vizuri hatujui, kama walifanya namna gani, hawawezi wakaangalia, hayo yanawahusu. Sasa swali lipo, hilo vazi hilo walilitoa wapi? Je, manguo aidha mavazi ya Nuhu yalikuwa yakiishi yakikaa nje aidha namna gani? Hao wengine watasema no, imani walikuwa wameanika, labda alikuwa anafua vazi nje, ndio wakachukua lile ambao imeandikwa wapi? Wakaja wakamfunika nyuma. Basi baada ya ulevi kabisa, ameshalevuka, ametoka kabisa katika ulevi, akaja kugundua, sijui nani alimwambia, lazima atakuwa ni watoto wake tena wengine, kwa sababu mtu kama amelewa yuko tabani namna gani, alijuaje?
Hata wadogo zake akamwambia, baba, si unajua ya no, tulipewa taarifa na Hamu kwamba ulikuwa hivi na hivi na hivi, na ndio maana tukafanya hivi, sisi tulifanya hivi. Ah, ndio hivyo, okay. Ndo Hamu huko wapi kuja huko? Kwa sababu wewe umeniona aibu yangu, leo nakupa laana. Lakini kikawaida si ni Hamu ndio anatakiwa kupata laana, si ndio ndugu zangu? Lakini mkisoma vizuri, iliruka hiyo laana hadi kwa Kanani mjukuu. Ulaaniwe Kanani. Hivi Kanani amefanya kitu gani? Yeye ndio alimuona, yeye ndio alimuona aibu yake. Kanani ni mjukuu. Haijaandikwa kama Nuhu nani Hamu alikuwa tayari ameshazaa. Haijajulikana kama Kanani alikuwa tayari ameshakuwa katika dunia hii. Na hiyo laana inaruka hadi kwa Nuhu, kwa Kanani. Kanani alifanya kitu gani? Na ndani ya Biblia Takatifu inasema kwamba baba hata uchukua mzigo wa mwana, na mwana hata uchukua mzigo wa baba. Na hiyo laana ambayo ni ya Hamu ambaye amemuona yeye mwenyewe baba, ikaruka hadi kwa mjukuu. Na mjukuu amefanya kitu gani? Hata Kanani anaweza akaja akasema, babu Nuhu kama kweli alikuwepo. Sasa unanilaani mimi nilifanya nini? Ya, kwa sababu baba yako aliniona. Mimi sasa baba ndio yuko hapo, si umalizie yuko. No, wewe ndio unataka kwa sababu nataka wewe mweusi. Ndio tuongee hivi hivi ndio utasema. Na hapo ndipo weusi wakatokea. Yaani hapo ndipo Kanani akabadilika akawa mweusi. Ndio historia za watu wengine kwenye mitandao ya kijamii sehemu zozote huko, ndio historia. Kuna mwingine sijui mchungaji wa uongo ambaye yuko Ivory Coast, sina haja hata ya kutaja jina lake. Yeye anasema kwamba yes, anasapoti kitendo cha watu weusi kuwekwa katika utumwa na wazungu. Kwa sababu kweli kweli watu weusi hawana akili. Watu weusi, yani wao iliandikwa ndani ya Biblia kwamba wao watakuwa watumwa, watakuwa watumwa wa wazungu. Wao watakuwa watumwa wa wazungu. Kwa hiyo mtu anayekataa kwamba sio hivyo, anakataa mapenzi ya Mungu. Na mwangalia, anasema angalia huyu amerukwa na akili sasa namna gani? Haiko sawa. Maana kikawaida ikiwa ndivyo ilivyo, waliotakiwa kumweka Kanani katika utumwa kama ni hivyo, wangekuwa ni kaka zake, si ndio? Kikawaida ikiwa yeye atakuwa mtumwa wa ndugu zake, ndivyo inavyosemekana, kwa sababu ya laana, utakuwa mtumwa wa ndugu zako. Ikiwa ni hivyo, ni ndugu zake ndio wangemweka katika utumwa, na ndugu zake ndio wakina nani? Ni tulimuona Ethiopia, tulimuona Misri na Put ndio kaka zake. Ni kwa nini wazungu sasa ndio watamweka katika utumwa? Mnaona hiyo laana haina hata mbele wala nyuma. Mtoto anapewa laana ambayo hakufanya chochote kile ambacho ni kibaya, na hiyo imewekwa ndani ya Biblia za kisasa, na tulikuwa tunafunzwa na tunasema asante Baba, haleluya, amena. Ndipo Nuhu akasema na ulaaniwe Kanani kwa sababu sijui hajasema ni ndio alimuona, ulaaniwe Kanani, haleluya, amen. Bwana asifiwe, amen. Ndipo kweli kweli Kanani akapewa hiyo laana, na kweli kweli nini haijulikani, hakuna ukweli hata kidogo katika hayo mambo ambayo hiyo ndio hadithi ambayo imo ndani ya Biblia za kisasa. Kwa hiyo ikiwa wajukuu wote wa Nuhu ni weusi, na mimi nimegusia tu watoto wa Hamu, Kwa nini wanapenda kutusumbua akili? Ni sisi ni walio pale Palestina ndio Wayahudi wa ukweli, ndio wana wa Israeli. Historia yetu wanapenda kuiba, kuinyang'anya na kuwapatia wale ambao hawafanani hata kidogo na historia yenyewe. Angalieni kule hadi muda huu, weusi wako hapo tu. Mungu wa Israeli, Baba tusaidie, tunakuomba turehemu, utusaidie hivi na hivi na hivi. Wakati wa Israeli wenyewe hadi muda huu hawana muda hata na huyu Mungu wao, Wao wanapiga mabomu tu, wanaendelea kubomoa. Someni, amusikilize taarifa, wanaendelea kupiga kambi, wakimbizi wametulia, wako tu wametulia, wanashusha makombora, watu wamekimbia katika kambi, bu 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 bu. Alafu anakuja nani, waziri mkuu anajua, anasimama anasema, hilo ni kosa ambalo tulifanya, yani kulikuwa tatizo fulani, ndio maana hiyo bomu ikaenda kuangukia n'importe kwa hamna hata hip. Na walio humo katika hizo dini wako pale, Baba tusaidie, saidia Israeli, taifa la Israeli, wasaidie Baba, wamalize wale wa Palestina, wauaji, taifa ambalo ni la kwanza ambalo limeongoza katika mambo ya ushoga, mwanaume mwanaume, huko ndio bendera imesimikwa kabisa, imesimama vizuri.
Ndio mtaniambia kwamba ndio taifa la Mungu. Ay, Mungu wao yes, wa uongo. Hapana muumba, hapana. Hizo takataka ni zao, sio za watu weusi hata kidogo. Kwa hiyo tayari tumeona namna gani? Tumeona wajukuu wa Nuhu walikuwa ni weusi. Sasa kwa nini watu watusumbue na mambo mengine kuja kutuonyesha rangi zingine zimekuja hivi, haya sijui hao wametokea. Wote walikuwa ni weusi na tunajua ni namna gani wazungu walitokea, ndugu zangu. Mnajua sina haja kurudia huko. Na huu ndio ukweli ambao upo, lakini mambo lazima wayafiche kwa weusi, wasijue ukweli uko wapi. Laana hiyo haina hata mwanzo hata mwisho, haijulikani. Sasa tuliangalia mto ule wa kwanza ulizunguka nchi ya Hawila za Havila. Mnakumbuka tena ndugu zangu? Hatujaangalia sasa Havila ni nani, si ndio? Ndio maana tunapeleka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 7 sasa. 10:7 Mwanzo. Inasema watoto wa kiume wa Kushi. Kushi ndio nani tumeona ni Ethiopia. Ni Seba, Hawila, yani Havila, Sabta, Rama na Sabteka. Yaani hawa ndio watoto wa Ethiopia. Ina maana kwamba ule mto wa kwanza ulikuwa umezunguka nchi ya mtoto wa Ethiopia. Kwa hiyo bustani ya Edeni iko tu barani Afrika tu. Mto ambao utazunguka, ambao umetoka nadhani umetoa maji katika bustani ya Edeni. Watawaambia kwamba bustani ya Edeni iko wapi? Iraki. Alafu watakwambia taifa la Mungu liko wapi? Palestina. Haipiti hapa kilini. Taifa la Mungu liko huko. Bustani ya Edeni inaenda kwa watu wengine ambao hawajui hata Mungu mwenyewe. Iraki ndio imebeba bustani ya Edeni na wana wa Mungu wako sehemu nyingine. Ni nani wana wa Mungu sasa mtuambie? Ni wana wa Iraki au ni wa Palestina? Bustani huko, watoto wa Mungu kule. Lengo ni nini? Kwa sababu wanaangalia ni sehemu gani ambayo inaweza kuwa labda karibu na Afrika, inaweza namna gani, inaweza tuangalie historia inaweza kuwa namna gani ili tuiweke kwamba iko hapo. Kwa hiyo mito itatoka katika Afrika itaenda hadi Iraki. Ili kwamba bustani iwe Iraki, mito itoke Afrika tu inaenda inatiririka, inapita hadi inaenda Iraki, ili kusema kwamba bustani iko Iraki huko. Ano, tulikuwa wajinga, tulikuwa wajinga kweli kweli. Na yote yamo ndani ya Biblia za kisasa. Hakuna kitu ambacho kimefichwa, kimo pale. Na unapoangalia mto wa tatu, watakuambia kuhusiana na Tigri. Hata pale wanapoita Eritrea kuna sehemu ambayo inaitwa Tigria. Muda huu ambao nawaambia, hata kwenye ramani za zamani niliwahi kuonyesha, mnaweza kuangalia video za zamani. Tigri iko katika bara la Afrika. Zipo ramani ambazo zinaonyesha Tigri ndio ile pale. Aidha wataita Idekeli. Kama sio Tigri wataweza wakaita tena Idekeli. Na Danieli wakati alipoona maono, alikuwa kwenye ukingo wa mto wa Idekeli. Hiyo ni Afrika tu. Na tunajua kwamba Danieli alikuwa wapi sehemu hii? Alikuwa Afrika Mashariki. Wajanja, wezi, majambazi. Mambo ya kuiba. Unajua mimi najua mambo ya nani ya ukweli, hata kama unaweza ukachukua miaka na miaka kwamba umefichwa, watu wachukue sasa uongo ubadilike kama uwe kama vile ukweli. Ukweli upo tu. Mnafikiri kwamba unaenda, ukweli upo tu. Uongo unatawala, lakini ikisemekana kwamba uongo huo mwisho wake umefika, ukweli utoke, watu wanaaibika. Ndio hii aibu ambayo inaonekana, watu wanaaibika, hapana mzaha. Maana kuna wengine ambao wanaandika hizo Biblia za kisasa hivi kwa mambo ambayo tunaongea, hata wao wenyewe wanaangalia, tuendelee kuchapisha hata tufanye namna. Hata wanachokifanya ni nini? Ni kuanza kubadilisha sasa. Yale ambayo tunaongea hivi wanaanza kubadilisha kidogo ili kwamba wasionekane aibu zaidi. No, wamesha bana. Ndio maana mtaona maandiko mengine wameshaanza kubadilisha badilisha kidogo kidogo, wakati ambapo ili lilikuwa limeandikwa hivi, lakini hapa wanabadilisha. Hata mubadilishi namna gani haitafanya chochote, kwa sababu hata kile ambacho wanabadilisha tena wanaingia katika kosa katika kile ambacho wamebadilisha tena. Kila jambo lina wakati wake, ndugu zangu. Kila jambo na wakati wake.
Huu ni mwisho wa hizo zote zinazosemekana kwamba ni dini zinazosemekana zimefunuliwa. Kiburi cha wale wakoloni ambao walileta kimeanguka. Ndio maana tunasubiri, ni swala la muda sasa, ili kwamba kila kitu kiwekwe nafasi yake. Ni swala la muda. Hizo dini zote mnazoziona kwa wakati huu, kuna kipindi hamtaziona zote. Nasema na kaza maneno, ni swala la muda. Ikiwa sisi hatutakuwepo, itafika kwa wale ambao watakuwepo baadaye tu. Kwa hiyo watoto wa kiume wa Kushi tumeona Avila yumo ndani, na huo mto wa kwanza ulizunguka nchi ya huyo Avila, mtoto wa Kushi ambaye ni Ethiopia. Ni barani ya Afrika kila kitu. Kuna wengine ambao watasema kwamba no, ili kweli kweli Kushi ni Ethiopia kabisa imani. Kushi ni Ethiopia. Uthibitisho upo. Kitabu cha Yeremia sura yake ya 13 mstari wa 23 ili kuthibitisha kwamba kweli kweli Kushi ni Ethiopia. Yeremia 13:23 inasema namna gani? Naanza kwanza kwenye tafsiri ya Ulimwengu Mpya ambayo inasema, je, Mkushi anaweza kuibadili ngozi yake au chui madoa yake? Alama ya kuuliza. Wakati walipoandika hapa, hawa walioandika walikuwa na kikomo. Sijui kama mmeshaona ile ambayo napenda kusema. Narudilia, labda kuna wengine ambao watapenya vizuri. Narudilia kusoma, muwe makini, labda mnaweza mkaona kile ambacho tayari nimeshaona hapa. Je, Mkushi anaweza kuibadili ngozi yake? Kuna mkato. Au chui madoa yake? Ndio maana maneno mnatakiwa kuyapenya vizuri, ndugu zangu. Wanapouliza hapa, je, Mwethiopia anaweza kubadili rangi yake? Neno lake hilo neno hilo alikujua kwamba kuna watu ambao watajichubua baadaye. Yaani hawakujua kwamba kuna watu watajichubua na kubadilisha ngozi ya miili yao. Ndio maana ni mambo yao yote yana mipaka. Mkorogo upo. Si wamebadilisha? N'importe quoi. Haya mambo yote hawawezi wakaona. Hiyo Biblia hawajui kwamba sehemu wakati fulani kwamba mkorogo utaingia. Hawajui. Kwa sababu ni majambazi wanaandika tu kile ambacho wameona. Lakini unapoingia ndani ya Biblia kala tambale kuhusiana na hii hadithi, hasa kuhusiana na huu mstari huu, ndio utaona usahihi. Je, Mkushi aiza mnambana Methiopia, mkusa Ethiopia ni mundo? Je, mundo kiasilia bila kutumia mambo mengine anaweza kubadilisha rangi yake? Kila kitu ni usahihi ndani ya Biblia kala tambale. Kwa hiyo hapa wanasema Mkushi, je, Mkushi anaweza kubadili ngozi yake au chui madoa yake? Na unapoenda katika tafsiri ya Biblia Habari Njema, ndio nasema je, Mwethiopia aweza kubadili rangi yake au chui madoadoa yake? Kwa hiyo ili kuonyesha kwamba Mkushi ni Ethiopia mwenyewe. Nafikiri ili ni andiko tu la kupenda tu kuwadhibitishia kwamba yote tunayoongea hakuna kubuni, anza kusema Mkushi imani ndio nani mumeona nyinyi wenyewe kwamba ni Ethiopia mwenyewe. Sasa hapa tayari nimeshaonyesha ndugu zangu kwamba wazawa wa kwanza kabisa wa moja kwa moja kutoka kwa Nuhu walikuwa ni weusi. Nyote mmeona, eh? Sio kwamba labda hata wajukuu zake wote mmeona kuwa ni weusi. Biblia inasema hivi, inathibitisha yote ambayo tumeongea hapa. Tunaenda kuonyesha sasa pia Musa alikuwa mweusi pia. Musa alikuwa mweusi. Kitabu cha Hesabu sura yake ya 12 mstari wa kwanza. Kitabu cha Hesabu 12:1 inasema namna gani? Kisha Miriamu na Aroni, haiza Haruni, walianza kumsema vibaya Musa. Kwa nini? Kwa sababu ya mwanamke Mkushi. Na Mkushi tumeona ni nani? Ni Mwethiopia. Hey, aliyekuwa ameoa. Ina maana kwamba Musa alikuwa ameoa nani? Mwanamke Mwethiopia, Mkushi. Sasa swali ni kujiuliza. Ndani ya Biblia za kisasa watapenda kuonyesha kwamba Musa, Haruni na Miriamu walipandwa na hasira kwa sababu Musa ameenda kuoa mwanamke mweusi. Na sio hivyo. Musa mwenyewe alikuwa mweusi.
Ila ndani ya Biblia Kalata ambayo inaonyesha kwa nini walihuzunika, kwa nini walianza kumteta. Nafikiri hiyo kipindi tumeshawahi kukiongelea kuonyesha kwa nini. Na je, kutakuwa swali mnaweza mkauliza baadaye kwa wale ambao labda hawajajua. Wanaonyesha kwamba Musa alienda kuoa mwanamke ambaye ni Mkushi, ni Mwethiopia. Sasa kuna jambo ambalo liliwakera. Hivi ikiwa Musa tuseme kwamba labda alikuwa mzungu, mfano mke wake Mwethiopia, watazaa watoto gani? Si damu mchanganyiko, si ndio? Ndio watazaa wametisi, si ndio? Ndugu zangu, tuwe serious, si ndio? Lazima ikiwa Musa alikuwa ni mzungu na huyu mke wake alikuwa mweusi, watoto watakao kuja ni watoto wa metisi, aidha damu mchanganyiko moja kwa moja. Hapo tuko sambamba, hatujakataa. Hiyo inaweza ikatokea kama Musa alikuwa ni mzungu. Sasa mnafikiri huyu Musa huyu ambaye ni nabii alitembea kulingana na mapenzi ya Mungu Yehova Elohim El Shaddai, ambaye alifanya mambo mazuri kwa Yehova, je, atakosa kutimiza kile ambacho Yehova amemwambia? Je, ataenda kinyume na sheria ambazo Mungu mwenyewe huyo Yehova amempatia ili kwenda kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe Musa ataleta sheria, na hiyo sheria yeye mwenyewe yumo ndani katika hiyo sheria, amehukumiwa katika hiyo sheria, na yeye anasema hiyo sheria mbele ya watu. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake 23 mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati 23:2 inasema namna gani? Musa huyu ndiye anayesema, ni Musa mwenyewe ametoa sheria, anasema namna gani? Na mwanaharamu yeyote wala mzao wake hata kizazi cha 10 haruhusiwi kuingia katika kusanyiko la watu wa Mwenyezi Mungu. Kama jinsi wanavyofanya kila wakati unaposoma katika kitabu hiki kwamba wanaharamu, moja kwa moja wanaharamu tunajua ni mtoto ambaye amezaliwa katika tuseme nje ya ndoa ambaye haiko halali. Lakini ndani ya Biblia wanaposema mwanaharamu sio hivyo. Kama mtoto mwanaharamu amezaliwa na huyo mtoto anatembea kulingana na mapenzi ya huyo Yehova Mungu Mwenyezi Mungu, kwa nini asiruhusiwe aingie ndani? Amefanya kosa gani? Yeye wakati alipozaliwa yeye aliomba kwamba azaliwe awe mwanaharamu? No, wanaficha. Ndio maana kuna tafsiri za Biblia za Kifaransa ambazo zinaonyesha mwanaharamu ni nani. Wanaongea metisi, damu mchanganyiko, ndio huyu mwanaharamu. Sasa ikiwa ni metisi ambaye Musa anasema kwamba yeyote wala mzao wake hatakiwi kuingia katika kusanyiko la Mungu, namna gani sasa yeye Musa ambaye anaongea hivi aende kuoa yeye mzungu aende kuoa mwanamke ambaye ni mweusi, watoto watakaozaa ni wametisi, na hao watoto hawaruhusiwi kuingia katika kusanyiko la Mungu hadi kwenye kizazi cha 10. Musa atakuwa yuko sawa au namna gani? Musa atakuwa yuko sahihi, yuko sawa au yuko namna gani? Ndio maana nikupenda kuambia kwamba Musa alikuwa mweusi, na ndio maana pia alienda kuoa mwanamke mweusi ambaye ni Mwethiopia. Ni kweli Musa hakuwa Mwethiopia, hapana, lakini alikuwa ni mweusi. Hiyo ni kawaida, na watoto ambao watazaliwa watakuwa ni weusi tu. Hilo jambo ni hivyo. Kwa hiyo hapo ndipo mtaelewa ndugu zangu kwamba taifa lote la Israeli ambao wanaita kwamba Israeli, Israeli lote walikuwa ni watu weusi. Nitawapatia andiko hili ambayo itaonyesha taifa lote la Israeli lilikuwa ni watu weusi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50. Tunaanza mstari wa 7 tutafikia hadi kwenye mstari wa 11. Msikilize kwa makini hii historia ambayo iko hapa. Hii historia hapa ni kulingana na wakati Yakobo alipofariki. Yakobo amefariki hapa. Sasa msikilize kile ambacho kitatokea baada ya kufariki kwake, mazishi na matanga jinsi watakayoyafanya, na mtasikia kile ambacho kitaongelewa hapa, ndio mtajua kwamba kumbe taifa lote la Israeli wote, tena ndani ya Biblia za kisasa watu walikuwa ni weusi. Inaanza kusema kwenye mstari wa 7, basi Yusufu akaondoka kwenda kumzika baba yake akifuatana na watumishi wote wa Farao.
Sasa tunajua kwamba kwa mujibu wa Biblia Farao aliweka watoto wa huyu Farao ambaye alikuwa pale, alikuwa bado huyu alikuwa anampenda Yusufu. Yusufu akaita baba zake, baba yake, ndugu zake hadi Misri kwa mujibu wa Biblia za kisasa, akawapatia sehemu ambayo inaitwa Gosheni, wakakaa hapo. Sasa baba yake akafariki, ikabidi sasa aende kumzika. Sasa atakuja yeye Yusufu na wafanyakazi watumishi wote wa Farao wataenda ili kwenda kumzika baba yake ya nani? Baba yake na Yusufu ambaye ni Yakobo. Wazee wa nyumba ya Farao pamoja na wazee wa nchi nzima ya Misri, wote hao walienda kufanya nini? Kwenda kumzika Yakobo. Hali kadhalika Yusufu aliwafuatana na jamaa yake yote, ndugu zake na jamaa yote ya baba yake Yakobo. Katika eneo la Gosheni walibaki watoto wao tu pamoja na kondoo, mbuzi na ng'ombe wao. Pia waliandamana naye wapanda farasi na magari. Lilikuwa kundi kubwa sana. Walipofika katika uwanja wa kupuria nafaka wa Atadi, ngambo ya mto Yorodani, waliomboleza kwa huzuni kubwa. Naye Yusufu akamfanyia baba yake marehemu matanga ya siku 7. Mstari wa 11, na hapa ndipo kuna ufunuo wenyewe ambayo inasema Wakanani. Kanani ni nani ndugu zangu? Tunarudia, ni mtoto wa mwisho kabisa wa Hamu. Kaka zake ni akina nani? Ethiopia, Misri, Put. Wakanani wenyeji wa nchi hiyo walipoyaona maombolezo ya akina nani? Ya Waebrania, Waisraeli. Sasa Yakobo, sio Yakobo mwenyewe ndio Israeli, watoto wake, watumishi wa Farao wote wako pale. Walipoona Wakanani, walipoona hayo mambo yote ambayo yanatendeka kuhusiana na mazishi, Wakanani wenyeji wa nchi hiyo walipoona maombolezo yaliyofanywa kwenye uwanja wa kupuria nafaka wa Atadi, wakasema, kuna nukta mbili, maombolezi haya ya Wamisri kweli ni makubwa. Yani kwake yeye hakuna tofauti. Yeye alifikiri kwa sababu ni Israeli ni watu weusi, akasema kwamba haya maombolezo ya hao Wamisri wao, kwa sababu Wamisri ni weusi, Waebrania walikuwemo ambao ni Israeli. Yusufu alikuwa na jamaa lake lote ambaye anaitwa wana wa Israeli, wana wa Israeli wote walichukuliwa kwamba wote ni Wamisri. Sijui mnaona hili ndugu zangu. Na huyu anayesema hapa Kanani alichukulia wakina Yusufu wote kama vile ni kaka zake ambao ni watoto wa nani? Ni watoto wa pili, ya tuseme mtoto wa pili, yani kaka yake wa pili. Sijui kama mmeshapenya, sijui mnapenya hilo andiko kwanza namna gani. Kwa hiyo ameshuhudia kusema kwamba na Waebrania wale Waisraeli wote ni weusi, yani wote ni wa Misri. Kwa sababu Misri ni mtu mweusi. Hiki ndio kitu kingine ambacho amekuja kudhibitisha. Tunaenda katika kitabu cha Kutoka sura ya pili. Kutoka sura ya pili tunaanza mstari wa kwanza. Kutoka sura ya pili tunaanza mstari wa kwanza ambaye anasema hapa, wanaongelea kuhusiana na Musa ambaye ameokotwa. Huyu ni Musa. Wanasema kulikuwa na mtu mmoja wa ukoo wa Walawi aliyemwoa mwanamke mmoja ambaye pia alikuwa wa ukoo wa Walawi. Basi mama huyo akapata mimba, akajifungua mtoto wa kiume. Alipoona kwamba mtoto huyu mchanga alikuwa mzuri, akamficha kwa muda wa miezi 3. Lakini kwa vile hakuweza kumficha zaidi ya muda huo, alitengeneza namna ya kikapu cha mafunjo, akakipaka namna ya lami akamtia huyo mtoto ndani, kisha akakiweka kikapu kando ya mto Nili kwenye majani. Dada yake huyu mtoto akajificha karibu na mahali hapo ili aone atakayompata nduguye. Basi binti Farao akashuka mtoni kuoga, na watumishi wake wakawa wanatembea tembea kando kando ya mto. Binti Farao akakiona kile kikapu katika majani, akatuma mjakazi wake akichukue. Alipokifungua alimwona yule mtoto mchanga analia.
Basi akamwonea huruma akasema, huyu mmojawapo wa watoto wa Ibrania amealijua namna gani? Hapo hapo dada yake yule mtoto akajitokeza akamwambia binti Farao, je, niende nikakutafutie yaya miongoni mwa wanawake wa Kiebrania akulelee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, naam, nenda. Basi huyu msichana akaenda akamwita mama yake huyu mtoto. Binti Farao akamwambia huyu mama, mtunze mtoto huyu, umlee kwa niaba yangu, nami nitakulipa mshahara wako. Basi huyu mama akamchukua mtoto akamlea. Mtoto alipokuwa mkubwa kiasi, mama yake akampeleka kwa binti Farao, naye akamchukua na kumfanya mwanawe. Binti Farao akasema, nimemtoa majini. Kwa hiyo akampa mtoto huyo jina Musa. Historia ni wakati ambapo sasa yule Farao ambaye hakumjua tena Yusufu akaingia sasa. Huyu ndiye atakaye sasa kuweka watoto wa Israeli katika utumwa kwa mujibu wao. Lakini tunajua kwamba huyu Farao alikuwa ni racist, alikuwa mbaguzi wa rangi. Yes, alikuwa ni yani hapendi kabisa Waisraeli, hapendi Waebrania. Huyu binti yake hivyo hivyo alikuwa ni racist. Alikuwa hapendi rangi zingine. Inakuwa namna gani mtoto kama vile Musa ambaye ni mtoto wa adui tuseme, mtoto ambaye ni wale ambao ni tuseme wazazi wake ndio wale ambao wako katika utumwa. Huyu mtoto atawekwa ndani ya ua Farao. Farao ambaye niseme namna gani, ni racist. Ataona tu mtoto anaanza kuwa yuko pale mweusi, kwa sababu kwa mujibu wao hapana mtoto yeye Farao ni mweusi, lakini yeye Musa ni mzungu kwa mujibu wao. Anakuwa pale tu yuko. Na tena mkumbuke vizuri wakati ambapo ndugu zake wa Yusufu walipokuja kwa mara ya kwanza hawakumtambua Yusufu. Na ikiwa ndani Misri ilikuwa ni watu weusi kikawaida, na kama Yusufu yeye alikuwa ni mzungu, na ingekuwa rahisi ndugu zake kumjua kwamba atakuwa ni yeye tu huyu, lakini hawakumtambua. Hawakumtambua kwa sababu wote na Misri na Mwebrania wote ni weusi. Uwezi mweusi ni mweusi, anabaki mweusi tu. Mwingine anaweza mimi niko hapa, kuna jirani yangu hapa alikuwa anajua kama mimi ni nani, alikuwa ananiona kila wakati tunasalimiana pum pum pum, lakini ikafika wakati tuzungumze. Sasa mimi, wewe unatoka wapi? Amerika. Mwambia mimi nimetoka Kongo. Sema, hey, akastuka. No, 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 mimi namna gani? Namna gani unatoka? Nikamwambia nimetoka. Akasema, hey. Kumbe na yeye pia anatoka Kongo. Tukaanza kubadilika, tukatoa kwenye hivi uchafu wao wa lugha yao, tukaingia katika lugha yetu. Tukaanza kuzungumza furaha furaha. Akaniambia nilikuwa nafikiria tumetoka Haiti huko. Ni Suriname, sehemu huko huko Marekani ya nini. Ndio alifikiria mimi natoka huko. Kwa hiyo nami pia nimefananishwa na Muhindi. Kwa hiyo mweusi ni mtu mmoja tu. Haijalishi unatoka wapi huko wapi, unabaki wewe ni mweusi tu. Nami pia walinifananisha kama wengine waliomfananisha wengine. Na kwa hiyo mtu mweusi anabaki kuwa mtu mweusi tu. Wewe wase Jedu, Pongo, Pasi Mikondo, wapi, unabaki mweusi tu. Kwa sababu baba yako mama yako ni mmoja. Kwa sababu mimi mama yangu anaitwa fulani, baba yangu anaitwa fulani. Wewe ndio unarudi rudi tu. Ah, babu yangu alikuwa hivi. Babu yangu alikuwa na rudi tu, rudi tu, utaenda kufika kwa moto pop. Nasema aha, kwa nini tunauana? Kwa nini tunapigana? Kwa nini tunatukiana? Haya mambo yote ambayo mnaona kwamba hao wao ni wakabila fulani, hao wote ambao wanafanya ni wajinga. Utaanza kwa sababu yeye ni wa kabila fulani. Hilo swala la makabila fulani unafikiri ni kitu gani? Huu ni ujinga mtupu. Mnapoona watu kwa wakati huu ambao tunaishi hadi muda huu ambapo wanadhihirisha tuseme ule ubaguzi wa kikabila, wasome vizuri, watu ni wajinga. Inasema ni wajinga, hawajui ni nini wanachokifanya, hawajui ni nini wanachokiongea. Ni watu ambao wanapenda maslahi. Sasa hata kokota watu, angalia wale sio wazuri, wale ni akina nani? Ni ndugu zako. Kitu ambacho kinatufanya kwamba mimi ni Tanzania, wewe ni nani? Mkenya. Mkenya tuna mpaka. Wewe ni nani? Mrundi. Burundi, ish, ndio mnaongea, hey, Nyaburugabo. Ndio mnaongea, tu hapa. No, hapa.
Hapana, sote ni mtu mmoja. Hapo awali hapakuwa swala la Burundi, Tanzania, Kongo, hizo mambo mengine hayakuwa hapo awali. Ni hawa majambazi ndio waliofanya tena. Walifanya mkutano huku katika mwaka wa 1885 tarehe 26 mwezi wa pili. Ili shuleni nilisoma ikakaa hapa hadi muda huu haitoki. Tarehe 26 mwezi wa pili mwaka 1885 hapa Berlin, Ujerumani hapa wanasema ni meza ambayo wanasema ya duara, table ronde. Wakaanza kuongea, walikuwa zilikuwa nchi 14 za huko Ulaya pamoja na Marekani tulikuwa mwangalizi katika kipindi hicho. Wewe utachukua sehemu gani? Mimi mnikatie hii sehemu hii. Okay. Na wewe sasa bo, mimi bo. Hiyo sawa, hapa hapa itanienea vizuri bo. Sasa wewe bo, mimi hii sehemu hii ndio nitanani. Okay bo. Hiyo wako kwenye ramani eh? Afrika ndio wako nayo ramani iko kwenye meza pale. Mungu nafikiri namna gani? Ndio wanakata. Wakaja sasa bo. Ukitoka hapa kufika pale, hii ndio eneo la Tanzania. Ukipiga hatua tu mbele kidogo umeingia katika nchi ya wengine. Kwa hiyo hapo wanakuja kuwavamia. Okay, hapo tayari hivyo vita vinaingia. Ni wao ndio waliweka hiyo mipaka. Hatukuwa na haja haya mambo yote. Hii itaitwa Kongo, hii itaitwa Tanzania. Mnafikiri Tanzania hapo awali iliitwa Tanzania? Mnafikiri iliitwa Tanzania? Iliitwa Burundi, iliitwa Kongo, ni majira yao wenyewe ambao wameanza sasa kubunibuni, lakini hapo awali ni kitu kingine. Ni kitu kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo ndio jambo ambalo walifanya. Wanajua kwa nini wanafanya hivyo. Wameleta chuki kati yetu sisi, tuchukiane, tusipendane. Lengo ni nini? Kwa sababu wanajua wakati ambapo mtu mweusi atakuwa kitu kimoja na mweusi mwingine, wamemalizika. Inawaambia wanaogopa hilo. Mweusi akisimama wanakuwa kitu kimoja. Unaona ngumi, unaona kidole hiki, kidole hiki, umeona hii ikifanywa hivi chup. Ay, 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 ay. Ni kitu kingine, lakini wanaogopa hilo, na ndio maana wanaingiza mambo ya mseto, wanakuja kutembea na wanawake wake, binti zetu, hata tuseme dada zetu, tuseme yes, wanakuja. Lengo tunali katika mafundisho ambayo yatakuja leo nikiruhusu, tutawaambia kwa nini wazungu wapo, kwa nini wazungu walizaliwa, tutawaambia kwa nini demon zilizaliwa. Wale wengi hawajui kwa nini rangi zingine zipo, hamjui kwa nini rangi zingine zipo, na mkijua kwa nini rangi zingine zipo hapa duniani, neno likiruhusu, kipindi kitakuja, tutaenda kuingia ndani, mtajua kwa nini rangi zingine zipo kiundani, sio kama jinsi unavyofikiri. Ni kweli ni malaika walioanguka waliokuja kutembea naye, kwa nini? Kwa historia ya Musa alikuwa ni nani? Wakati mwingine hilo andiko mnaweza mkaliona ndani ya Biblia za kisasa, wakati wanaposema Musa alitaka kwenda kwa Farao, akamwambia Mungu kwamba unajua Farao bwana, yeye ana nguvu nini nini nini, napenda unipatie kwanza alama nyingine. Mnaweza kusoma ndani ya Biblia za kisasa, sio Mungu alimwambia chukua mkono wako, sijui weka hapa kifuani, aweza weka wapi, mkono wote ukabadilika kuwa nini? Ulipata ukoma, ulikuwa kama vile mweupe. Ikiwa Musa ni mweupe, akipata ukoma utajua namna gani ana ukoma? Utajuaje kwamba ana ukoma? Sasa ukoma una rangi nyeupe, una rangi ya mzungu, na unaweza ukajua namna gani kwamba amepata ukoma? Inatakiwa na rangi nyingine ili uone kwamba mkono wako umebadilika. Hata Miriamu dada yake, wakati walipofanya fanya mambo ya ndani ya kutetateta nani Musa, mwili ulibadilika, akawa kama mtoto ambaye mchanga ambaye amezaliwa. Mtu mweusi anapozaliwa mtoto anakuwa namna gani? Si ni mzungu tu. Ndivyo alivyokuwa. Mnaweza mkasoma ili kuonyesha kwamba wote hawa walikuwa ni weusi. Na unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 22, watawaambia kwamba kuhusiana na Musa alifunzwa. Tusome kwa sababu tusiongee tu bila kusoma. Matendo ya Mitume sura ya 7 na mstari wa 22 inasema namna gani?
Inasema kwamba Musa alifundishwa mambo yote ya hekima ya Wamisri, akawa mashuhuri kwa maneno na matendo. Mtafikiri yani Wamisri watampatia tu nani akili za maarifa namna hii kumuonyesha kila kitu, kwa sababu watu walikuwa ni weusi. Lakini ni historia yao ya Musa ambaye alienda Misri nini, tunajua kwamba mambo ya utumwa nchini Misri hajawahi kuwepo, ni mambo yao wenyewe walibuni, na tuliwaonyesha kipindi kipo, hata muda huu mnaweza mkasikiliza kwenye channel yenyewe YouTube kwamba huu utumwa haujawahi kutokea. Sasa tunaweza tunapitia wimbo ulio bora, andiko ambalo wengi wanalijua, wimbo ulio bora sura yake ya kwanza mstari wa 5. Tunaanza kusoma wimbo ulio bora, na wimbo ulio bora ni Sulemani. Sulemani ambaye aliandika wimbo ulio bora, sura yake ya kwanza. Tunaanza kusoma kwanza mstari wa 5. Inasema namna gani? Inasema kwamba enyi wanawake kulingana na tafsiri zingine, hii niko kwenye mtandao, enyi wanawake wa Yerusalemu, mimi ni mweusi. Mimi ni mweusi na ninapendeza. Anajisifu kama mimi ni mweusi, sijajichubua, hakuna mkorogo, mkiangalia ngozi yangu iko sawa, iko laini, na nafurahia jinsi nilivyo. Mimi ni mzuri, sina haja ya mkorogo, sina haja ya mafuta ya kubadilisha rangi, na ninapendeza kama mahema ya Kedari, kama mapazia ya Sulemani. Anayeandika ni Sulemani, lakini sio Sulemani anayeongea, ni mwanamke anayeongea hapa, ambaye alikuwa anafanya mazungumzo na Sulemani, kwa sababu Sulemani naye pia ni mweusi. Sulemani atatoka tu huko Palestina tu aje kuongea na mwanamke tu Afrika ili kumwonyesha kwamba unaongea namna gani, mimi ni mweusi nini, okay, na mimi ni mzungu. N'importe quoi. Sasa wote walikuwa Afrika, wote walikuwa wasi, lakini majambazi, kwa sababu jambazi ni jambazi tu, yeye anakuja kuharibisha, kuangamiza na kuua kila kitu. Wataingia tu ili kubomoa rangi nyeusi, kuonyesha kwamba haina maana, haina umuhimu. Wataingia kwenye mstari wa 6. Msishangae kwa sababu ni mweusi. Washangae na kitu gani? Wewe mwenyewe umeshangaa. Usishangae kwa nini? Maana jua limenichoma. Limekuchoma ukawa mweusi. Ndio, ndio. N'importe quoi. Jua limekuchoma mwanangu. Limekuchoma ndio maana umekuwa mweusi. Pole sana, pole. Ulikuwa mzungu dada yangu. Ulikuwa mzungu, lakini jua limekuchoma. Angalia sasa, tazama umekuwa mweusi. Ay. Bwana Yesu asifiwe. Amen. No, mais sérieux. Mais tu ndio maana nasema kuna wakati ambapo nasema tulikuwa wajinga kweli kweli. Ukisoma hizi andiko unapitia unasema lini ambapo unaona mzungu kwa sababu ya jua linamchoma anakuwa mweusi? Ndugu zangu, hichi ndio kitu ambacho nakwambia hapa. Mwanamke anajidai anasema kwamba mimi ni mzuri, mimi ni mweusi, napendeza, niko sawa. Lakini kama mimi nimekuwa hivi jinsi mnavyoniona, niko mweusi ingawa niko mzuri, napendeza, niko sawa. Kwa nini kama wewe unaona kwamba uko sawa, kwa sababu uko mweusi, unapendeza, una uzuri, sasa utashangaa kitu gani tena? Jua limekuchoma ndio maana niko hivi. Unyonge umeanza sasa. Kwenye mstari wa 6 anaanza kukumbuka sema, hivi nimefurahia kwamba niko mweusi, niko mzuri. No, nilipitiwa. No, angalieni, ni jua. Sikilizeni kwa makini. Hata mimi sikufurahia jinsi nimebadilika kuwa mweusi kwa sababu jua lime. Unaona kuna picha mbili ambazo zipo kwenye mstari wa 5 na mstari wa 6. Kuna picha mbili, kuna sura mbili za wanawake ambazo wanaongea hapa. Hamjaona hivyo? Ndio tayari unaona kwamba kuna mazungumzo, yani kuna fahamu mbili ambazo zinazungumza hapa. Mstari wa 5 mtu anajisifu yuko vizuri, yuko mweusi, hana mkorogo, hajajichubua, yuko sawa. Ni kama hapo yuko sawa. Lakini baadaye tu mstari wa 6 ni kama vile akili imerudi, anasema kwa nini nimeongea hivi? No, samahani. Nimekuwa hivi kwa sababu jua limenibadilisha. Au imani, nyinyi ni wabaguzi. Mnaongea Hamtaki weusi, hamtaki wazungu, nyinyi mnajua kwamba ni nyinyi tu. Ubaguzi wenyewe umeanza ndani ya Biblia. Sisi hatuna mambo ya ubaguzi. Ubaguzi wenyewe wa rangi upo ndani ya Biblia, ambapo wanapenda kuonyesha kwamba rangi ya mtu mweusi haina maana, si nzuri, kwamba ni uchafu. Ni wao wanaonyesha. Sasa ikiwa mwanamke anasema hapa kwenye mstari wa 6 kwamba msishangae kwa sababu ni mweusi, maana jua limenichoma, ndugu zangu wanikasirikia, wakanifanya mlinzi wa mashamba ya mizabibu, lakini sikutunza shamba langu la mizabibu. Yaani wana watoto, yani wana wa mama yako wao wako sawa. Jua lilikuwachoma, jua lilikuwa linakutafuta tu, unapotoka sema linakufuata huko pale. Huyu linamfuata huyu binti, linamfuata. Akiingia ndani ya nyumba linasubiri huko, yani akitoka tu kunaenda naye tena. Alafu ndugu zake yeye hawakubadilika. Wao sijui walikuwa wanafanya labda walikuwa na nani na mwavuli wakitembea hivi sijui haikuandikwa. Sijui walikuwa wanajikinga namna gani ili kwamba wasiwe weusi wasichomwe na jua. Wanaenda sijui tunafikiria tu kwa sababu ni kitu ambacho akipita akilini huko na ndugu zako nyote pamoja, jua ni moja tu na sehemu zote ambazo mnatembea nyote mko pamoja, lakini jua inakutafuta wewe tu. Hadi unakuwa mweusi, wenzako wanakuangalia sema hey, unafanya namna gani? Oh, nilikuwa shambani huko ndio nilikuwa nachoma na jua. Kama unachoma na jua umeshaanza kuona kwamba unaanza kubadilika kuwa mweusi, nijitokee. Rudi haraka nyumbani, tulia, usiende tena. Hautabadilika tena. Kuna mama mengine tunaongea lakini unajihisi kweli kweli kama vile nani, kama vile ufahamu wako unatusi, yani kama ni tusi ambayo yani kweli kweli mlevi anaposema kwamba kuna maandiko ya Biblia za kisasa ambapo ukisoma ni kama vile yanatusi ufahamu wangu. Naelewa kwa nini hivi haya tunayoongea ni nini hivi, tunaongea nini hapa hivi? Tunaona kama ni historia za watoto ambao walituwekea tu ili tusifikirie hata. Mimi sijui kaka Hamisi kama alikuwa anaenda peke yake, sijui wengine walikuwa, lakini mimi sina hata taarifa. Wizi ni mbaya. Na wakati watu wanapopenda kubadilisha, walifanya hivi, wao walijua, walifikiri kwamba itabaki hivi tu, kwa sababu weusi walio wengi sisi tunapenda kusomewa hadithi. Sio vibaya, ni vizuri, si ndio? Kwa sababu mweusi hapo awali hata malaika roho walikuwa wakiongea na ana kwa ana live, hawakuwa na haja ya kuandikiwa. No, wanaongea live, wanakuja wanatembea, wanaongea na malaika hivi live. Hii ilikuwa ni kawaida, hana haja ya kuandika. Na unapopiga, sisi tulikuwa wadogo hadi muda huo, nafikiri mnawafanyia watoto wenu labda kabla ya kulala hadithi njoo eleza, kulikuwa kuwa na sungura akafanya hivi, mnajua hizo hadithi. Wakati ulipokuwa ukisikia hizo hadithi, baba za mama za kaka wakubwa wanakupigia hizo hadithi kabla ya kulala, Nakumbuka masaa moja hivi hapo usingizi unaweza kubeba kidogo, mko pale kajuu, yani mnaweka moto katikati, mko pale mnatulia, hadithi ndio eleza, alafu unapelekwa na hadithi, unapata picha. Hata kama unaweza tukaenda wakaenda porini, unaanza kuona mwenye pori na yenyewe wakakata mgomba wa ndizi, unaona yani, na ikawa unapelekwa ndio hadithi ambayo tulikuwa tukipewa. Ndio hadithi kamalizikia hapo, ikaishia hapo. No, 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 ongeza nyingi. Kwa sababu sisi kusikiliza, hii ndio ilikuwa mambo yetu. Ya unasikiliza, unapenda kusikia. Na mzungu alijua kwamba mtu mweusi ukipenda, ukitaka kumficha historia, mfichie historia katika maandishi, kwa sababu hana muda wa kujisumbua kusoma soma. Yeye anapenda kuelezewa tu, niambie tu, sio lazima mpaka nisome. Kama umeshasoma si tayari, wewe umeshaelewa, niambie tu nini. Hivi ndivyo tulivyo walio wengi. Ndio maana mambo haya wakaweka ndani ya Biblia, wakajua kwamba no, mtu mweusi ili kwamba umfiche historia, mwekee huko, kwa sababu hatapata muda wa kujifunza, wa kusoma kila wakati. No. Na ndio maana unaweza ukaleta Biblia unaonyesha mtu, angalia hapa wameandika hivi na hivi na hivi. No. Haujaelewa vizuri, no. Sio namna hii. Mimi unasoma Biblia sasa kwanza wewe mwenyewe unaelewa namna gani? Sio, no, nyinyi hamjaelewa. Sio sasa utueleweshe sisi. Hivyo ndivyo weusi walivyo. Kwa hiyo walifanya hivyo kimakusudi. Unaweza ukamwambia mtu soma kitabu hiki, angalia, anasoma anasoma. Alafu pia nimeshasoma. Umesoma au hujaona chochote? Ya wameandika hivi na unafikiri labda atafanya sasa hatua hata kusema kwamba Kwa nini hivi? Ila kwa nini vile anabaki Yesu ni Mwokozi, Yesu amenifia hapo msalabani. Unajiachia, unaendelea na mambo mengine. Hivi ndivyo tulivyo. Kwa hiyo hapa tayari wimbo ulio bora wanaanza kuonyesha, wanaonyesha kwamba historia yote ya Biblia za kisasa ni ya watu weusi. Ni historia ya mtu mweusi tu ndio imejaa. Ayubu 30:30. Twende kwenye Ayubu 30:30. Wanaanza kubadilisha kidogo kidogo. Ayubu 30:30. Na ni andiko sijui kama niliwahi kusoma hata namna gani, na Biblia utakuta wengine tulisoma, utakuta umesoma Biblia yote, lakini sijui hili andiko sikuwahi kuliona hata namna gani, sijui hata macho yetu yalikuwa yamefumbwa hata namna gani, sijui. Katika hii tafsiri ukienda kwenye mtandao umeona jinsi wameandika kwa sasa hivi. Nitaenda katika Biblia ambazo tayari tuko nazo. Anasema ngozi yangu imebambuka. N'importe quoi. Ngozi yangu imebambuka. Na bado watabadilisha hadi watachoka. Hata tuingie kwenye hizi Biblia ambazo tuko nazo mkononi. Niko nayo kwa sababu ya kuwaonyesha watu wengine mambo ambayo yamo tu. Sio kwamba najifunza kitu ndani, no. Ni kwa ajili ya ndugu zangu ambao bado wangali katika ubishi. Ndio hii afadhali. Hii bado hawajabadilisha kwa sababu tayari walitoa. Lakini ukisoma kwenye mtandao huko, rangi yangu imebambuka. Ikibambuka ndio nini? Hatujaelewa inabambuka ndio nini. Hapo wanasema Ayubu 30:30 anasema kwamba ngozi yangu ni nyeusi. Hapa nimebambuka, ni ndani kwa imebambuka ndio nini? Ngozi yangu ni nyeusi nayo yanitoka, na mifupa yangu imeteketea kwa hari. Ayubu anasema ngozi yake ni nyeusi. Ina maana kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mweusi. Na Ayubu ndio huyu ambaye shetani alimpatia Mungu changamoto katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 6, sura yake ya kwanza, ukiendelea kwenye 6 unashuka huko. Shetani alikuwa akitembea katika dunia hii. Mungu akamwona shetani anapita. Akamwambia, hey, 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 hey. Ngoja kwanza. Unatoka wapi? Mimi nilikuwa nazunguka zunguka tu katika dunia baba baba. Okay. Ulimuona mtu wangu, mtumishi wangu ambaye ni Ayubu? Ya, nilimuona. Nilimuona. Yule yule yule. Ni mwadilifu na anamwamini Mungu. Hapana, anamwamini yeye Mungu. Anamwamini Mungu. Mjiulize, huyu alikuwa anaongea ni Mungu mwenyewe hasa ni nani? Mbona hatujui. Mnaweza mkasoma. Anamwamini Mungu. Mungu anasema kwamba yule anamwamini Mungu. Mungu ni nani sasa? Ikiwa ni yeye ndio anaongea. Kikawaida angesema ni ananiamini mimi. Kwa hiyo Ayubu alikuwa mwadilifu. Yaani alikuwa na imani kweli kweli. Kweli kweli. Kwa hiyo moja kwa moja inakwenda kuonyesha kwamba alikuwa mtu mweusi. Yeye mwenyewe anasema ngozi yangu ni nyeusi. Sio kwamba amebadilisha ngozi yake, sio kwamba jua ndio lilimpiga. No, hapana. Ingawa ataweka hapa kwamba kwa sababu ya njaa nini, mifupa yake imegandana, ni mambo yako tunajua. Lakini Ayubu anasema mwenyewe kwamba alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo mkiingia katika Biblia mtakuta historia za watu weusi ndio zimejaa, kwa sababu ni historia yao, ni historia ya mtu mweusi ambayo walitaka kumnyang'anya kabisa kimakusudi. Mkisoma kwenye kitabu cha Ezekieli, kwenye tafsiri zingine labda mtaiona hili ambalo napenda kuliongelea, lakini tutasoma katika, nafikiri hapa kwenye mtandao wameweka afadhali jinsi inavyotakiwa kuwa kidogo. Ezekieli sura yake ya 8, kama mmefika Ezekieli sura yake ya 8 tuanze mstari wa pili. Ezekieli 8:2 inasema namna gani? Inasema, nilipotazama nikaona maono, kitu kilichofanana na binadamu. N'importe kwa binadamu. Sehemu yake ya chini ilionekana kama ndiyo kiuno chake, ilikuwa kama moto. Toka kiuno chake kwenda juu alikuwa na mng'ao kama wa shaba ing'aayo, kama shaba ing'aayo. Mstari wa 3, basi akanyosha kitu kama mkono, akanishika kwenye nywele zangu. Akanishika kwa nywele zangu. Nasimama hapa. Naenda kwenye hii yenye wamechapisha mkono. Ndio maana hapo kwenye mtandao hawajaongea kile ambacho napenda mkiona. Ezekieli ndani humu sasa, hapana mtandao tena. Sasa mtandao hawajatupatia. 8.
Na ndio maana ni vizuri kuangalia tafsiri mbalimbali. Unaposoma nani kitu unaangalia tafsiri mbalimbali, inasema hapa inasema namna gani, utaona afadhali kile ambacho unapenda kuelewa zaidi. Mstari wa tatu ndani ya hii ambayo wame print inasema, naye akanyosha mfano wa mkono akanishika kwa kishungi kimoja kimoja cha nywele zangu. Yaani ni mwanaume ambaye alikuwa amesuka nywele, alikuwa na vishungi vya nywele Ezekiel. Niambeni wazungu ndio wanasuka hilo. Unajua ni gari za kusuka nywele. Ezekiel ndani ya za kisasa alikuwa na kishungi cha nywele, yani alikuwa anasuka, anafungwa kimoja sijui alikuwa na vingapi, haijasemekana kwamba ni saba, lakini alishikwa kati ya hivyo vishungi, alishikwa tu kwenye kimoja akatoka, akatolewa. Wao wanaongea hapa ni mambo ya kimwili, ila katika ukweli sio kwamba alishikwa kwenye nywele zake za hali inayoonekana. Alishikwa ni mutated, yani mutated ndani ya Biblia. Alishika nywele zake za ndani za kiroho, na sio kwamba nywele zake za kiroho zilikuwa zimesukwa, hapana. Haijamaanisha hivyo, lakini alimshika. Hapa ndani ya Biblia za kisasa wanasema alishikwa tu kwenye nywele akatoka, yani alimtoa ndani ya mwili wake, alafu akampeleka ili kwenda kuona maono mbalimbali. Hicho ni kitu. Kwa hiyo nilipenda kuonyesha tu pia kwamba Ezekieli alikuwa ni mweusi kuhusiana hata na kusukwa. Matendo ya Mitume sura yake ya 13. Matendo ya Mitume sura yake ya 13 inasema gani? Tunaenda kwenye mstari wake wa kwanza. Inasema hapa wanaongelea nani? Barnaba na Paulo ambaye ni Saulo. Kwa sababu wanasema Barnaba na Saulo wanateuliwa na kutumwa. Sikilizeni sasa kwenye mstari wa kwanza. Inasema namna gani? Katika kanisa la Antiokia, sikilizeni kwa makini. Kulikuwa na watu wengine waliokuwa manabii na waalimu, miongoni mwao wakiwa Barnaba, kuna mkato, Simoni aitwaye pia Mweusi. Aloba. Ndani ya Biblia hizi ambazo wameprinti wameandika Nigeri kama Nigeri, nafikiri kama sijakosea. Nija, niga, niga ndio hiyo wanaandika Nigeri, yani nija, niga. Gizo wanapenda kutusi mtu mweusi. Kwa hiyo mtu wale ambao walikuwa wakitembea na Paulo pamoja na Barnaba, kulikuwa mwingine ambaye anaitwa mweusi mwenyewe. Kwa sababu Paulo alikuwa mweusi pia. Barnaba watu walikuwa ni weusi. Na huyu mwingine yani ni Simoni. Simoni alikuwa mweusi. Kwa sababu anakuambia ni Simoni anayeitwa mweusi. Kwa hiyo Simoni pia alikuwa ni mweusi, ambao walikuwa kati ya mitume baada ya Kristo, walikuwa wakitembea baadaye kina Paulo wote pamoja, wote walikuwa ni weusi. Mnaona, ni historia yenu, ni historia yetu. Na tutaonyesha hata Paulo mwenyewe, tutawaonyesha kwamba alikuwa mweusi pia. Matendo ya Mitume sura yake ya 21. Matendo ya Mitume kumradhi, 21. Tunaanza kwenye mstari wa 35. Narudilia tena. Matendo ya Mitume 21 35 hadi 38. Inasema namna gani? Inasema kwamba Paulo, sikilizeni kwa makini, ikuonyesha kwamba Paulo naye pia alikuwa ni mweusi. Paulo alipofika kwenye ngazi, askari walilazimika kumbeba kwa sababu ya fujo za watu. Kwa sababu watu walikuwa wakitaka kumuua. Kwa maana watu, kundi kubwa walimfuata wakipiga kelele, muulie mbali, yani wamuue. 37. Walipokuwa wanamuingiza ndani ya ngome, Paulo alimuomba mkuu wa jeshi akisema, naweza kukuambia kitu? Yule mkuu wa jeshi akamjibu, je, Unajua Kigiriki? N'importe quoi. Unajua Kigiriki. Unajua Kigiriki. Unajua wakati wa Paulo Wagiriki walikuwa hawajakuwepo. Wanajua Kigiriki. Lazima Wagiriki nao kwa sababu okay, unajua kwa nini Wagiriki ametokea? Maandiko yaliandikwa katika lugha gani? Si wanakuambia kwamba maandiko yalibadilishwa, yalitafsiriwa katika Kiebrania na Kigiriki. Lazima nao pia lugha yao iwekwe. Mwe mnafikiri kitu gani? Lazima nao pia wakule hiyo keki. Waibrania tu wamalize, nao pia nao wapate kipande kidogo, nao pia wakule. Ndio maana wanaweka pia. Hebu unaongea Kigiriki. Ndio maana hata ndani ya Biblia mtasoma katika Agano Jipya, hakuna Mgiriki, hakuna Myunani, wote ni wana wa Mungu. Lazima Wagiriki nao wawemo. Na Wagiriki ni nani? Unajua Wayunani, Wagiriki waliitwa ni wapagani. Nasema uongo ndugu zangu? Wagiriki ni wapagani jinsi wanavyoandikwa ndani ya Biblia. Unaweza ukamwita Mgiriki hata Myunani. Kwa hiyo anawaambia Biblia ilitafsiriwa katika lugha ya wapagani. Yaani wapagani ndio waliotafsiri Biblia. Alafu wanaleta hiyo Biblia ili kwamba iokoe watu ambao wametafsiri wapagani wenyewe ambao wanaitwa Wayunani, waliitwa wapagani wa Yunani. Ndio waliotafsiri Biblia pia ilipita, waliingiza mkono wao pia. Wakaweka nao pia mkono wao ndani. Alafu wakatumia watu weusi, tunapenda muingie paradiso yetu. Mungu atawaokoa. N'importe quoi. Kwa hiyo tayari hapa Wayunani unaongea Kigiriki, wakashangaa kwamba anaongea Kigiriki. Sasa kitu ambacho kitaendelea ni hapa mstari wa 38. Kwani wewe si yule Misri? Wanaongea nani? Wanamuuliza Paulo. Je, wewe sio Misri wewe kabisa yule ambaye Wamisri ni akina nani? Wamisri ni weusi. Misri ni mtoto wa Hamu. Misri ni mdogo wa Ethiopia. Ikiwa nani Paulo ni mzungu, wanaweza kuwafananisha na mweusi namna gani ndugu zangu? Alikuwa amejipaka rangi, wanasema ya labda wakati alikuwa anajipaka rangi ya weusi ndio wakafikiri kwamba labda ni Misri. No. Labda alikuwa amevaa mavazi ya Wamisri. No, rangi inabaki tu ni rangi. Ndio maana akamuuliza, kwani wewe si yule Misri ambaye hivi majuzi alianzisha uasi na kuongoza majahili 4,000 hadi jangwani? Sio yule Misri wewe ambaye Kwa hiyo walimfananisha Paulo na mtu mweusi kwa sababu yeye alikuwa namna gani? Unaweza ukaniambia mimi Imani wewe unafanana na Trump eh? Itaanza namna gani? Itaanza namna gani? Mimi mweusi utanifananisha na mzungu namna gani ndugu zangu? Kwa hiyo kiwa walimfananisha Paulo na Misri kwa sababu Paulo pia ni mweusi. Ndio maana wakasema kwamba wewe sio yule Misri, kwa sababu Misri ni watu weusi. Kwa hiyo uzao wote ambao tunaona hapa watoto wa moto ni weusi tu, walikuwa ni weusi, walikuwa ni weusi. Kitabu cha Maombolezo. Maombolezo ni ya nani? Maombolezo ni ya Yeremia, ndiye anayeomboleza. Yeremia anaomboleza. Sura yake ya 5. Sura yake ya 5. Kitabu cha Maombolezo. Hii luba. Maombolezo sura yake ya 5. Tunaanza mstari wa kwanza. Inasema namna gani? Huyu anayeomboleza kama jinsi nimwambia ni Yeremia. Ni maombolezo ya Yeremia ndio anaomboleza. Anasema namna gani mstari wa kwanza? Ukumbuke Mwenyezi Mungu mambo yaliyotupata. Hapa anaanza kuomboleza jinsi mambo yaliyowapata. Utuangalie uone jinsi tulivyoaibishwa. Na kina nani ndio wanaaibishwa katika dunia hii? Nyote mtajibu. Nchi yetu imekabidhiwa wageni. Nchi yetu imekabidhiwa wageni. Nyumba zetu watu wengine. Tumekuwa yatima bila baba, mama zetu wameachwa kama wajane. Tunaona kwetu. Maji yetu tunayapata kwa fedha, kuni zetu kwa kuzinunua. Tunalazimishwa kufanya kazi kama punda. Hapa anaongelea kipindi Mambo ya nani ya utumwa ambayo yatatenda. Tumechoka, lakini haturuhusiwi kupumzika. Wamisri na Waashuru tumewanyoshea mikono ili tupate chakula cha kutosha. Wazee wetu walitenda dhambi na hawapo tena, hawapo. Nasi tunateseka kwa sababu ya makosa yao. Ndio haya ambayo tunayaishi nyumbani kwetu Afrika. Huyu anayeongea hapa ni mweusi anayeomboleza kuhusiana na taifa na watu weusi jinsi wanateseka. Watumwa, sikilizeni hapa. Watumwa ndio wanaotutawala. Mnaelewa hili? Yeah. Mungu akumbuke kabisa. Watumwa ndio wanaotutawala. Mnafikiri ni kitu gani? Mnafikiri kwamba sisi tulikuwa namna gani sisi watu weusi hapo awali? Tulikuwa mabwana, wafalme. Wakati wazungu, mmoja anatuambia, wakati wazungu walipofika kwa mambo, walizaliwa Afrika, wazungu wa kwanza kwanza, lakini wakati waliposukumwa huku kuondolewa katika bara letu na baadaye walirejea, lakini Mlele anasema wakati walipofika katika bara letu la Afrika kwa mara ya kwanza hawakuamini walichokiona. Yaani waliona watu ambao wana ukimya, upole, furaha, na tutayasoma eh? Tutayasoma eh? Furaha wanapoangalia nani wafalme, hey, wanachukuliwa kama miungu, kama miungu. Yaani kila kitu kimetulia vizuri, wanasema no, hapana, hii furaha ambayo wako nayo ile amani ambayo no, hapana, no, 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 lazima no, hapana, hatuwezi tukavumilia hii, lazima ibadilike. Walikerwa. Na hivi ndivyo mtakavyoona wazungu, hata tusema rais wa wazungu wanapotoka waenda Afrika, mwe mnaangalia, mwe mnatazama vizuri eh? Mnapoona rais fulani wa nchi za Ulaya, mfano za Marekani na sehemu zingine, anapokuja katika moja kati ya nchi za Afrika, mwe mnaangalia kwenye macho eh? Mwe mnatazama wakati anapopita, mtazame kwenye macho, ni kuna yani macho yanaonyesha mshangao, anaangalia wow. Anapoona nani nyumba za marais wanasema na ikulu. Mwe mnafikiri ikulu zao ziko kama hivi zilizo Afrika? Ikulu zao ni kitu gani? Nenda barani Afrika uone ikulu gisi zilivyo. Anaangalia sema no man. No. Na anaporudi kwamba no, lazima huyu mtu atoke tu. Atoke. Anapita. Unaona rais gisi anaheshimiwa na watu wake. Kwa hiyo hata kama watu hawatafurahia mwingine, lakini heshima inabaki. Unamheshimu rais. Maana huwezi ukafurahisha kila mtu. Hata ufanye nini ile, wengine watasema nenda kule tu. Hiyo ni hivyo. Angalia marais Afrika. Lakini huku unaona rais anatupiwa nani yai linamwangikia kwenye kichwa, anapigwa kofi tu. Me Afrika ndugu yangu. Subutu. Unaweza kaanza namna gani kugusa rais? Wakati ambapo unaweza kugusa kwa namna hiyo, sekunde mbili huko tena maisha, yani tunaanza kusema twende kuzika tu, kila kitu kimemalizika. Ndio Afrika. Sio mambo ya nani ya mzaa hakuna eh? Katika wase wanaheshimu kabisa nani viongozi, na ni vizuri kwa namna yao. Haitakuwa vibaya kwa sababu heshima inatakiwa pia, lakini sio kwamba mtu anaabudu mwingine. Kwa hiyo hapa Yeremia anaomboleza, anaendelea kusema chakula chetu twapata kwa kuhatarisha maisha yetu. Angalia wanaume weusi siku ya leo, utakuta mweusi asubuhi na mapema anaamka, bado usingizi upo kabisa machoni, anasema no, lazima niende, anatafuta riziki ya watoto, anajipiga huko na huko, pap, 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 anapata mbili, analetea watoto, watoto wangu kuleni. Kazi ambazo anafanya za kuhatarisha maisha. Kuna wakati labda wanasema ajali mtu, lakini neno lipo, anazali akipona tena anaendelea na kazi. Lengo ni nini? Watoto wangu siwezi nikawacha, lazima wakule. Anapiga kazi, anajua kwamba haya maisha kweli, hii kazi ambayo anafanya inaweza ikafanya kwamba nifariki, lakini sina kitu kingine, hata nijitume ili kwamba maisha yaendelee watoto wangu. Haya ndio maisha ambayo yapo.
Musa anasimama asubuhi, utakuta mzazi na watoto wanaamini kabisa kuhusiana na wazazi. Inafika wakati ambapo unaangalia ndani ya nyumba yenu hakuna chakula, hakuna chochote, lakini unapoangalia mama yuko pale, baba yuko pale, sema unatumaini kwamba utakula tu, lakini hujui kitatoka wapi. Na kweli mama ni mama, baba ni baba, anajipiga tu pa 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 pa, chakula kinapatikana, mtoto anakula. Na unapokuja kusema kwamba mama, kuna watoto wengine hata ukimwambia kwamba mimi sina pesa, sina nini, atakwambia na mama haiwezekani, aidha baba haiwezekani, kwa sababu tajiri kabisa kwake mtoto anaona kwamba mama yake ni tajiri, baba yake ni tajiri, eh? Akiona kitu ambacho labda angali bado mdogo, akiona hata gari ya namna gani, sema mama anaweza akainunua, eh. Lakini mama anapoangalia sema, mwanangu kweli umeenda mbali, eh?" Ndani hata sema. Lakini hivi ilivyo maisha, watu weusi wanatafuta. Mimi nakumbuka wakati nilipokuwa bado mdogo, sio mdogo sana, lakini kwa mtu mzima kidogo. Wakati ambapo mama wakati wa malikizo nini, kwenda shambani, kibarua, tulilima, nililima, ndugu zangu, ni sio kwamba labda tulilima kabisa, ni vizuri kulima. Unalala unalala unalala, unakumbuka kesho unaenda nani shambani, unasema hapo hivyo unaenda kwa sababu kusaidia, lakini unapenda kutulia. Na hivyo wazazi wanajua jogoo akiwika wa kwanza, hiyo ni saa 9 za asubuhi. Wanajua hii ni saa 9. Mwingine anapolia sema saa 11 simama twende, sema hey, oh, ungana na kasingi, unaenda mnaenda shambani, lakini huku mnalima mnalima. Mimi nakumbuka wakati huu utakuta mama wanabeba chakula pembeni, hapo ni afadhali, mnapiga mnalima mnakula kwanza, maisha yanaendelea hapo ni sawa. Na wakati ambapo nilikuwa napenda kabisa kwenda shambani wakati wa mavuno, mavuno hakuna mtu ambaye anaweza kukataa. Hapo namwambia mama, tutaenda lini? Kwa sababu kama kuna karanga, kuna mahindi, kuna kitu fulani, tutakula huko shambani, hakuna shida. Lakini kama ni kulima kwanza, hapo ndio kuna kuja matatizo. Inapokuwa asubuhi, kabla ya kwenda, mnaona kwamba mvua inaanza kunyesha, unasema afadhali endelea mvua. Lakini mnaona kwamba mvua inakatika, mama anasema tunaenda, anasema utaenda tu hivi hivi. Yaani ndio maisha. Tunafanya kazi kwa sababu na hivyo unalima, lakini hujui kama utapata au utapata. Watu weusi, haya ndio maisha yetu. Mtu anaenda anashinda sehemu kuuza vitu, unapata wateja wawili watatu tu, unarudi, utafanya namna gani? Maisha yanaendelea. Hayo ndio maisha yetu sisi watu weusi. Kwa wakati huu hayakuwa hivi, lakini kuna tatizo ambalo lilitokea yakawa hivi jinsi ilivyo. Ndio maana tunatakiwa kurejea. Chakula chetu twapata kwa kutayarisha, kwa kuhatarisha kumrazi maisha yetu. Maana wauaji wanazurura huko mashambani. Unafikiri wanaongelea wa nani hapo? Wauaji. Ngozi zetu za waka moto kama tanuru. Maana yake ni nini? Ngozi zetu za waka moto kama tanuru. Kwa tafsiri zingine wanasema namna gani? Tuendelee. Kwa sababu ya njaa inayotuchoma. Si Afrika ndio wanasema ndio nchi masikini, si ndio? Aidha bara masikini, si ndio? Watoto wanalala njaa nini kila kitu. Wanapoonyesha TV huku watoto wetu ambao wana makamasi, wana vumbi kwenye ndo, hao ndio wanaonyesha angalia Afrika ni njaa nini, wanaonyesha kipindi fulani Ethiopia watu walikuwa wanagonda nini. Hizo ndio picha ambazo utakuta wanaonyesha onyesha huku ili kudhalilisha mtu mweusi. Ndio maana nimwambia mmoja anasema, oh, tunasaidia Afrika, mwingine anamwambia tatizo ni kwamba viongozi wenu aidha wale ambao wako kwenye TV wanajua ni nini wanataka kuonyesha. Sio kwamba nyinyi kile ambacho mnataka kuona kwamba mtakiona, no. Wao wanaonyesha kile ambacho wao wanataka nyinyi muone. Na hivyo ndivyo ilivyo. Hivyo ndivyo ilivyo. Unajua mimi nilipata ndani course fulani kuhusiana na mambo ya nani ya uandishi habari, tuseme journalist. Kwa sababu nilifanya na mimi muda wa kutosha kidogo, hata miaka 4 niko journalist. Akili wa lugha ya Kiswahili. Sasa tulifunzwa hapo, ndio nilipata hiyo siri, na mimi nashukuru kwa sababu nilipitia pitia hapo ili nijue mambo mengine yanapita namna gani. Yaani kuna taarifa hizi ambazo mnaziona, hizi mnazosikia, Hata kama kuna kitu fulani ambacho kimetokea pale, haustahili na utakiwi kueleza kile ambacho wewe unafikiri kwamba umekiona. Utatoa kile ambacho wao wanakuambia kwamba hiki ndio utatoa kwenye TV hata kwenye redio. Unaweza ukasema kwamba haya yametokea, hayakuhusu wewe, toa hili ambalo tunasema, hili ndio utaongea. Kwa hiyo mambo ya media tunayajua jinsi yalivyo, maana mimi niingia zaidi sana katika hayo mambo, najua jinsi mambo yanavyofanyika. Kwa hiyo wanawake wetu wanaendelea kusema kwenye mstari wa 11, wanawake wetu wanashikwa kwa nguvu mjini Sioni. Sioni, Sioni, Sioni ni Sayuni, na Sayuni ni jina la hapo awali. Yerusalemu iliitwa mbele kabisa Sayuni. Mchukue hili jina ambalo nasema Sioni aza Sayuni, awali ndio Israeli, yale Yerusalemu hiyo Sayuni. Tutafikia baadaye, mtajua kwa nini. Binti zetu katika vijiji vya Yuda, wakuu wetu wametengukwa kwa mikono yao, wazee wetu hawapewi heshima yoyote. Hivi kweli kweli, mnaona wazee wetu wanaheshimiwa wakati huu? Hakuna heshima ambao wana. Utakuta mzee yuko pale miaka ya kutosha, hao wao wanakuja, tutanunua hapa, wazee wanaondolewa, pup, wanakuja wanawekeza, wanaanza kuweka mambo yao. Mimi nimekaa hapa miaka na naenda kule bana, hauna pesa, hauna chochote, unatoka. Vijana wanalazimishwa kusaga nafaka kwa mawe, hamuyafanyi huko, wapendwa ndugu zangu. Unajua chokaa, chokaa yale mawe ambayo wanafanya namna gani, alafu mnayaponda, inakuja chokaa, sijui chokaa, si watu wanaijua. Wavulana wanayumba yumba kwa mizigo ya kuni. Kuni huko Yerusalemu wanabeba kuni kichwani, n'importe quoi. Ni mambo yetu hivi, muone kama ni historia yetu. Wazee wameacha kutoa mashauri yao, vijana wameacha kuimba. Ni nani wanaimba? Ni nani wao wanajua kuimba? Wanaiga. Ni sisi ndio tunaimba, watu weusi ndio wanaimba. Furaha ya mioyo yetu imetoweka. Taifa gani ambalo lina furaha hata kama na njaa, lakini angalau utaona kwamba anacheka, tabasamu. Kwa wengine hadi muda huu hawaja, lakini tuko hapa tunaongea, tuna. Wengine bado wanafurahia. Hilo haliwezi ukaliona. Utaangalia wakati nilimwambia tulikuwa tunafanya mazungumzo na nasema kuhusiana na huyo ambaye alikuwa hapa, kwa sababu alinisumbua sana kuniuliza maswali. Kaambia kuna wakati ambao tunafanya mikutano tunaweza kufanya masaa mawili, matatu, manne, hata matano, tunasema imani. Na hiyo wao wanavumilia tu, hawachoki, wanasema no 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 no, kwake haipiti. Ame namna gani? Kwa sababu ndivyo alivyo. Furaha ya mioyo yetu imetoweka. Ngoma, ngoma, ngoma zetu. Wanajua kupiga ngoma wao? Wanajua kupiga ngoma? Ngoma zetu zimegeuzwa kuwa ombolezo. Fahari tuliojivunia imetokomea. Ole wetu kwa kuwa tumetenda dhambi. Kwa ajili hiyo tumeugua mioyo, kwa sababu kuna dhambi ambayo ilitendeka. Kwa mambo hayo macho yetu yamefifia, maana mlima Sayuni umeachwa tupu, mbweha wanazurura humo, lakini Mwenyezi Mungu watawala milele, utawala wako wadumu vizazi vyote. Alafu anasema mbona umetuacha muda mrefu hivyo? Ndivyo Wayahudi wanajiuliza, kwa nini Mungu umetuacha? Sisi ndio tumefanya nini? Matatizo yote ni sisi, ni nini? Kwa nini? Ni historia ya watu weusi. Mnaweza mkaendelea kusoma ndugu zangu hadi hapa mwisho ambapo tunamaliza. Nasema turekebishe, Mwenyezi Mungu, nasi tu tukurudie. Hey, hapa ndio mnarejea kwenye ukweli wenyewe. Tuliasi, tunatakiwa kurudi, uturudishie fahari yetu kama zamani. Tulikuwa na fahari kweli kweli. Au je, umetukataza kabisa? Je, umetukasirikia mno? Anamuuliza Mungu n'importe no. Hizi ni historia za Biblia ambazo zinahusiana na watu weusi. Sasa twende kwenye rangi. Ndio niwaambia kwamba watu weusi jinsi wazungu walivyowakuta No, walisema no, hapana. Hii amani ambayo wako nao, furaha ambayo nao, hapana, haiwezi ikabaki hivi. Maombolezo, tunarudi kwenye sura ya 4 ya Maombolezo. Tunarudi kwenye sura tu ya 4 ya Maombolezo. Mstari wa pili. Watoto wa Sioni, aiza Sayuni, aiza Yerusalemu, sababu Sayuni kama nilivyowaambia, waliosifika sana, hao ni watu weusi. Sikilizeni kwa makini sasa. Waliothaminiwa kama dhahabu safi, ndivyo watu weusi. Jinsi gani sasa wamekuwa kama vyombo vya udongo? Namna gani wamekuwa hivyo watu weusi? Kati ya mikono ya mfinyanzi ya Muumba. Kwa sababu tuliumbwa kwa sura, kwa rangi ya yule ambaye aliyeumba. Hata mbwa mwitu huwa na hisia za mama na kuwanyonyesha watoto wake, watoto wao. Lakini watu wangu wamekuwa wakatili, hufanya mambo kama mbuni nyikani. Midomo ya watoto wachanga imekauka kwa kiu. Watoto wanaomba chakula, lakini hakuna anayewapa. Si mnaona watoto wetu nyumbani kwa wakati huu hakuna chakula. Mstari wa 8. Sasa sura zao za nani? Za watu wa Sayuni, za wa Yerusalemu, sura zao ni nyeusi kuliko makaa. Sio mimi ndio nimeandika. Watu wa Sayuni, na Sayuni ndio Yerusalemu, kwamba sura zao ni nyeusi. Hata kama waseme kuliko makaa, haituhusu, kwa sababu hiyo ya kuliko makaa wanafanya hivyo kwa sababu ni kupenda kuzalilisha. Wewe unaweza kuwa mweusi kuliko makaa, sasa utakuwa nani? Utakuwa mweusi wa namna gani sasa? Ikiwa umesha kuwa mweusi tena zaidi ya makaa, sijui sasa ni mweusi gani kama sio tusi. Sasa unapenda kuongezea hapo. Man? Tuwe serious ndugu zangu. Sasa sura zao ni nyeusi kuliko makaa. Wasayuni hao, Yerusalemu hao ni watu weusi. Sasa wale wajambazi ambao wako pale, hawa Palestina, hao sio taifa la Mungu, n'importe quoi, hamna taifa. Wanapita barabarani bila kujulikana. Ngozi yao imegandana na mifupa yao, kama kitu ilivyosoma kwa Ayubu 30:30. Ngozi yao imegandana, ni vile vile tu, kwa sababu ni mambo yao. Wakipenda kuzalisha mtu ndivyo wanavyofanya. Mnaona ndugu zangu. Kwa hiyo nyote mnaona namna ilivyo. Na unaposoma hiyo ndani Maombolezo 5:10, kama nilivyowaambia, kwenye tafsiri zingine mtakuta kwamba wanaongea kuhusiana na rangi ya mtu mweusi. Na kiwa watasema kwamba hao sijui ngozi zetu za waka moto kama tanuru, vitu kama hivyo. Haina shida. Kwa hiyo ndugu zangu, uzao wote wa huyu wanayeita Adamu ndani ya Biblia za kisasa, wote walikuwa ni weusi. Mungu, Kristo, malaika, wote ni weusi kulingana na Biblia za kisasa. Danieli sura yake ya 7 mstari wa 9. Tunaenda kumalizia. Danieli sura yake ya 7 mstari wa 9. Kuiba ni vibaya ndugu zangu, kuiba ni kosa. Danieli 7:9 inasema namna gani? Inasema, nikiwa bado naangalia, viti vya enzi viliwekwa hapo, kisha mzee wa kale na kale akaja akaketi. Huyu ni Kristo. Wengine watasema ni Mungu, na ni mambo yao. Alikuwa amevaa vazi jeupe kama theluji, nywele zake zilikuwa kama sufu safi. Hiyo ni afro. Sufu safi ni kama vile nani manyoya ya kondoo ambaye hajafanywa kazi, ndio sufu safi. Wengi wanasema kwamba ya hata wanani Waarabu wanakuwa hivyo, na nadhani huko sisi hakuna Waarabu hapa. Nywele zake zilikuwa kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa cha miali ya moto na magurudumu. Magurudumu ndio wanasema ofanema. Bebute mundi. Ya kiti chake yalikuwa ya moto uwakao. Hapo wanaongelea Kristo. Unaposoma ukiendelea utakuta wanaongelea pia mzaliwa wa pili ambaye ni kulikuwa mzee wa siku, aiza mzee wa kale na kale, alafu kukaja mwana, wanasema mwana wa mtu akitoka mawinguni ana falme wake, au huyu ni mzaliwa wa pili ambao wanaongelea hapo. Kipengele cha mwisho ni kuhusiana sasa gharika. Ndio tunamalizia kuhusiana na gharika. Maana gharika hii ni moja kati ya uongo mkubwa kabisa ulio ndani ya Biblia za kisasa.
Huu ni uongo mkubwa kabisa ambao utapata katika kitabu cha hii Biblia tuseme. Mwanzo sura yake ya 8 mstari wa 4. Mwanzo 8:4 inasema namna gani? Itumalizie. Mnamo siku ya 17 ya mwezi wa 7 safina ikatua juu ya mlima ya Ararati, milima ya Ararati. Na Ararati ni wapi? Ni Uturuki. Wanasema Asia ndogo. Ni Uturuki. Uturuki ni huku waliko. Ila tumeshaonyesha kwamba wakati huo mlima, hakuna milima ambayo ilikuwepo. Na hata kama ni hivyo, ikiwa safina ilitua kule, sasa wanyama walikuja tena barani Afrika kuwa wengi barani Afrika kwa nini, hasa namna gani? Hilo hawezi wakaongea. Au watu wanane ndio waliokolewa. Tunapoingia kiundani tunakuja kuona kwamba kuna watoto wa Anaki Wanefili ambao walionekana tena baadaye. Sasa walitoka wapi? Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo waliiba. Nikupenda kusema kwamba ndugu zangu, lengo la kurejea tena haya mafundisho ni katika kuambia ndugu zetu ambao bado wangali katika mkanganyiko na ambao bado wana wasiwasi na hiki ambacho tunakiongea, kwamba wachunguze tu hiyo Biblia ambao wanaisoma. Muwe na muda wa kusoma vizuri na msisome some kama watu wanaosoma gazeti. Jinsi mnavyotuambia nyinyi mnasoma kama gazeti. No. Musome, mnatulia, alafu mnatafakari, mnatumia mantiki. Maana huu kweli ambao mnausikia kwa wakati huu, na mkiendelea kutenda, kipindi kimepita na kingine kitakuja kuhusiana na kiungo cha ajabu. Mkiendelea tu, umeshajua kwamba ni ukweli, lakini unaendelea tu kukaza, yes, kukaza tu moyo wako, unaendelea kufanya kile ambacho unachokiona kwamba utafanya tu. Kuna hicho kiungo cha ajabu ambacho kinaweza kufanywa kisiwe na hisia yoyote tena. Ulimwengu wa kiroho unaweza ukafunga, kwa sababu kama haupendi kusikia, basi hata ufanye nini hauwezi ukarejea katika ukweli. Hata mafika yafike kwamba hivi nataka kurudi, hautarudi. Na hivyo ndio maana yake, yani kizingiti kimewekwa ili upite katika hukumu tu. Lakini natumaini kwamba sio lengo la wapendwa, sio lengo. Ikiwa kweli kweli kuna kitu ambacho ni kipya, unaweza ukauliza swali, sio vibaya, ni vizuri. Lakini wengine wanaanza kubisha kusema, nendeni kule nyinyi muongee ukweli na mwingine. No, hiyo sio vizuri. Chunguza kila kitu. Ndugu zangu, ni hayo kwa siku ya leo ambayo nilipenda kushare nanyi kwamba historia yote ya Biblia, mambo ni mengi, siwezi nikagusia yote, yanaonyesha tu ni historia ya watu weusi. Kwa hiyo Biblia ni historia ya watu weusi, sio ya Wakristo aidha ya dini fulani. No, ni historia ya watu weusi ambayo wazungu walifanya kwamba iwe ya kwao katika lengo maalum la kumpoteza mtu mweusi kutoka katika asili yake kamili. Loba anaendelea kujitukuza. Ikiwa kutakuwepo na swali hapo baadaye, ndugu zangu, msisite kuuliza. Loba anaendelea kujitukuza kama jinsi nilivyosema.